Siku zote katika vipindi vingine. Ni jambo jema, ni jambo zuri la kufundisha. Tunaendelea kushare na watu wengine. Nimkaribishe kaka EBM. Kaka EBM, karibu sana, mike kwako.
Asante sana, asante sana. Sijajua utaratibu unakuwaje kwamba naongea topic moja afu baadaye nakuja kuulizwa maswali au tunaongea mpaka mwisho afu then mnauliza maswali. Either or, kwangu mimi niko okay. Ni nyinyi mtakachokipenda.
Okay, sawa. Kwa sababu tunaanza, tungependa kusikiza topic moja, alafu baada ya hiyo topic tukaribishe watu waulize maswali.
Okay.
Wakishauliza maswali utaenda sasa na mtiririko ule wa maswali ukiwa unaendelea kutufundisha zaidi.
Hamna tatizo.
Karibu sana.
Yeah. Mlikuwa katika message ulionitumia ulikuwa umeomba kujua zaidi, unasema kwamba kuhusiana na elimu ya visa ambayo ina aina maki kupata na mambo mengineyo hayo yote, lakini kitu kingine ulikuwa unataka kufahamu kwamba masuala ya pro and cons, faida, hasara, changamoto za maisha ughaibuni. Sasa nadhani kitu cha kwanza ningependa kuzungumzia dhana ya ughaibuni kwa ujumla wake, kwa sababu tukishajua dhana ya ughaibuni inakuwaje, then inakuja masuala ya visa, kwa sababu nikianza tu visa ni nini na inakuwaje, inabidi kwanza mtu ajue kwamba dhana ya ughaibuni inakuwaje, kwa nini watu wanaenda ughaibuni, changamoto zao ni zipi, vitu kadha wa kadha, au faida za kwenda zake kule ni zipi. Sasa maisha ughaibuni, tuanze kwamba imekuwa kwamba watu wengi siku hizi wanataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuhama sehemu walioko kwenda sehemu nyingine, na sababu kubwa imekuwa ni kufanya maisha, japo kwamba kuna watu ambao wanataka kwenda nchi zingine kwa niaba ya kujifunza tu, au kwamba ni kwa kutafuta kazi kwa muda mfupi, au kujifunza kwa muda mfupi kwa elimu, au kwenda kufanya mafunzo ya vitendo, internships, volunteering, then warudi nchini kwao kufanya maisha. Kuna wengine wanataka kwenda katika hizo nchi za ughaibuni kufanya maisha moja kwa moja katika hizo nchi. Kwa kuna kila mtu anakuwa na sababu zake ni zipi za kwenda ughaibuni, lakini zote huwa zinakuja kwenye eneo kubwa la uchumi au masuala mazima ya kifedha. Sasa kumekuwa na kwamba inategemea na mtu uko nchi gani, yani unatokea nchi gani asili yako. Kuna tofauti na nitakuwa nazungumzia, sababu tunazungumzia Kiswahili, nitakuwa nazungumzia mifano mingi natoka Tanzania na Kenya na katika mazingira hayo hapo. Sasa ukija kukompea kwamba kwa Watanzania na Wakenya, Wakenya wengi wako nje tofauti na Watanzania, na hiyo inatokana na kwamba na sababu nyingi sana, mchango wa serikali, mfumo wa kiukoloni tuliokuwa nao kati ya hizi nchi mbili, lakini tu ni kwamba ile culture imejengeka na watu kuhusiana na ile maana au na umuhimu wa ughaibuni. Kwa mfano wiki hii tumeona rais wa Kenya ametangaza kwamba Mkenya ambaye atapata kazi ughaibuni na document anazo, akienda kupewa passport atapewa passport atolipia na atalipiwa nauli ya ndege. Kwa nini wanafanya hivyo? Kuna watu baadhi ya nchi wanaona umuhimu wa ughaibuni ni upi na watu kuweza kwenda ughaibuni. Sasa kuna watu kutokuwa na taarifa sahihi, aidha wanakuja kwa visa ambazo sio nzuri, au ni kwamba akifika huku anaingia kwenye mambo ambayo sio sahihi, matokeo yake maisha yake yanakuwa ni magumu sana vile vile. Sasa maisha yanategemeana ya mtu ughaibuni yanakuwa namna gani. Hakuna nchi yoyote ile pale ambayo ni rahisi, iwe ni Marekani, Canada, iwe ni nchi ya Ulaya, iwe ni nchi ya Afrika, iwe ni nchi ya bara la Asia, ni kwamba nchi zote zoko duniani zina changamoto zake. Kwa hiyo tuondolee dhana kwamba nikienda Uingereza, nikienda Ujerumani ndio mwarobaini nimesolve hilo tatizo. Hapana, kuna changamoto zake kama changamoto zingine, ila changamoto zinategemeana na unavyozihendo na wewe ulikuja kwa sababu gani. Sasa kabla sijaendelea sana, mimi nitambulishe mimi kiundani kwa wale ambao mnifahamu na nilikujaje kujaje huku nje na kwa nini nilikuja katika safari yangu na nilitumia visa gani, alafu tutakuja kuendelea zaidi na kuwaje. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo. Wengi wananifahamu kama kwenye EBM au EBM Scholars. Nilizaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma, nikasoma Kigoma, nikasoma Mbeya, nimesoma Dar es Salaam mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2008 nilikuja Marekani kupitia ufadhili au udhamini unaoitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, ambao ni program inachukua watu wa nchi mbalimbali duniani wenye degree kuja kufundisha lugha zao. Kwa Watanzania na Wakenya wanakuja kufundisha Kiswahili Marekani. Kwa mimi nilikuja mwaka 2008 kwa program ya kufundisha Kiswahili Marekani. Kwa nilipofika, nilipomaliza chuo mwaka 2008 mwezi wa 5, mwezi wa 8 nikawa nimeondoka, nikawa nimekuja Marekani. Kwa hiyo nikawa nafundisha chuo kimoja kinachoitwa Marshall University, kipo jimbo la West Virginia. Lakini mimi nilitumia ile njia kama ni njia mojawapo ya kuja ughaibuni. Kwa hiyo nilitumia njia ya kishule zaidi katika mazingira yale pale, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuja huku na kuishi permanently. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna watu wanakuja na malengo tofauti tofauti. Kuna mwingine anakuja kwa niaba ya kusoma tu, akimaliza aende. Kuna mwingine anakuja huku anajua kwamba nataka nifanye kazi miaka 5, miaka 10, nitafute mtaji nikainvest. Mimi lengo langu lilikuwa ni kuja kuishi permanently, na mimi njia niliyoitumia ilikuwa ni njia ya kiakademiki, ilikuwa ni njia ya kishule zaidi. Sasa kila mtu ana njia anazozitumia. Kwa mimi nilitumia njia ya shule, nikamaliza program ya Fulbright mwaka, ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Baada ya pale nikapata scholarship mbili zingine kwenda kufanya masters, nikahama West Virginia nikahamia California, ambapo nikafanya masters ya Peace Studies and Conflict Resolution katika chuo kinachoitwa University of San Diego, kipo California, ambapo ilikuwa ni mwaka 2009 2010. Mwaka 2010 mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5 nilifunga ndoa na mke wangu. Nilipofunga ndoa nikaendelea na maisha. Lakini sikuomba green card moja kwa moja. Yesu, ukifunga ndoa na raia wa Marekani unaruhusiwa kuomba green card. Ila mimi sikutaka kuwa na green card ya kipindi hicho, nilitaka kwanza kuendelea kuwa international student. Kwa hiyo nikawa nimeomba baadhi ya scholarship kadhaa za PhD, nikapata kadhaa, lakini baadaye nikaamua kubadilisha mawazo ya kutofanya PhD kama international student, kutokana na kwamba obvious baada ya kufunga ndoa mke akawa ni mjamzito na maisha mengine. Sasa ukienda kuwa mwanafunzi wa PhD katika kipindi kile sikuona kama ni uamuzi sahihi. Kwa hiyo nika apply green card baadaye. Kwa hiyo nilipata green card yangu mwaka 2011 12. Kwa hiyo nilivyoipata tu green card yangu ile pale, kutokana na mchakato wa maisha nikajiunga na jeshi la Marekani, nikachukua uraia. Ukijiunga na jeshi la Marekani kama uko na green card unapewa uraia. Nikaendelea from there. Baadaye nikaja kufundisha baadhi ya vyuo kadhaa tena vingine, nikaanza kufanya kazi kadhaa, lakini mpaka sasa hivi mwezi huu wa 8 nakuwa nimetimiza rasmi miaka 16 Marekani. Sasa maisha ughaibuni naweza kagawa katika makundi kadhaa. Kitu cha kwanza, njia unayoitumia kuja ughaibuni ni njia ambayo inaweza kuwa na msaada wewe kuanza kufanikiwa au kuwa na ugumu sana katika maisha yako. Kwa mfano, mtu anayekuja kama vile kutembea, alafu akimaliza pale abadilishe visa kutembea, aingie katika njia ya kuwa mwanafunzi wa kujilipia mwenyewe, alafu akitoka pale ndio aende kutafuta green card kwa kutumia kazi au kufunga ndoa au njia nyingineyo, anakuwa na safari ndefu. Simaanishi kwamba anakuwa na maisha magumu, hapana. Safari yake kwa ni ndefu. Kuna mtu mwingine anakuja moja kwa moja, ameshinda bahati nasibu ya kupata green card, diversity visa lottery. Kwa hiyo yule mtu anakuja siku ya kwanza ana green card, yule maisha yake yatakuwa ni tofauti na mtu ambaye anakuja. Kwa mfano mimi nilikuja moja kwa moja na scholarship, kwa sina haja ya kuanza kuhangaika kusema ngoja katafute kazi fulani, kwa sababu kazi tayari ilikuwepo, unafika pale unaweza kulipwa. Kuna mwingine ndio ameingia kwa njia ya panya, kuna mwingine ameingia kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo simaanishi kwamba njia ndio inakufanya ufanikiwe, hapana, ila njia ile pale inapunguza baadhi ya shida au baadhi ya changamoto kadhaa. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo unapotafuta njia ya kwenda ughaibuni, jaribu kuangalia kila njia ina faida gani, ina changamoto gani. Tutakuja kuangalia aina za visa. Kuna visa ukiichukua inakulazimisha wewe au inakuzuia kupata green card kwa muda fulani. Kwa kila kitu unachotaka kukiomba au unakuja kukipata kitakuwa kina masharti yake kadhaa. Kitu cha pili, unapofika ughaibuni huu, katika maisha ya ughaibuni ni kwamba vile vile inabidi uangalie wewe yani umejiandaa kisaikolojia namna gani. Unaposema umejiandaa kisaikolojia namna gani, kuna vitu kadhaa vya kuvizingatia. Kitu cha kwanza, umejiandaa maisha ughaibuni ya upweke. Ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi hatukizungumzi sana, lakini wanapozungumzia changamoto za ughaibuni mojawapo ni hiyo hapo. Tunakuja nchi za magharibi ni tofauti na mtu anaenda katika nchi labda za Asia. Kwa nini? Tumetoka Afrika, kacha yetu ni kwamba ni ile ya outdoor, Kwamba muda mwingi unakuwa nje, unapiga sura marafiki, umezunguka huku, umezunguka huku, umezunguka huku. Ukifika huku ni kwamba mara kwa mara kila mtu ana mind their own business. Anatoka nyumbani anaingia kazini. Kwa ameshajua kabisa kwamba kutoka nyumbani mpaka kazini kuendesha gari ni dakika 30, anachukua dakika 35 zake, anafika on time. Hakuna ule muda wa kuweza kupoteza poteza sana katikati katika mazingira yale pale. Mtu amerudi nyumbani, aidha kama na shughuli nyingine ameamua kurest na kufanya kitu gani. Kwa sio ule muda kwamba ngoja nikae tu nyumbani nikamtembelee jirani, nikazunguke nifanye kitu gani. Longolongo nyingi inakuwa haipo. Watu wengi hawaoni kama hilo ni tatizo kwa kuanzia, lakini ile ni changamoto, wengi wetu tunapata depression. Ukiwa mtu mpya, tunaamini kwamba oh, sisi mtu mweusi black people hawezi kuwa depressed. Trust me. Ukutana na mazingira kwa sababu ni completely shift ya maisha ulionayo kuja na maisha mengine. Sasa je, unajipanga vipi kupambana na yale maisha? Maanake ni kwamba japokuwa ni kwamba maisha bado ni indoor, lazima utafute mazingira ya kuwa na marafiki. Kosa tunalolifanya watu wengi ughaibuni, maisha ya ughaibuni ni kwamba unapofika huku nje, mimi natokea Afrika, basi kila Mwafrika nataka awe rafiki yangu. Kila Mtanzania nikimuona awe rafiki yangu. Kila Mkenya nikimuona lazima awe rafiki yangu, sababu tunaongea Kiswahili au tunakula chapati wote au tunakula ugali wote. Hapana. Ubaya wa huku au maisha ya huku ni kama vile maisha vile ya Afrika. Mimi nikiwa Dar es Salaam, sio kama kila mtu yuko Dar es Salaam, kila Mtanzania ni rafiki yangu. Hapana. Kuna watu wana nia njema na wewe, kuna watu ni kamati ya roho mbaya. Kuna watu ambao mna click kama good chemistry, mnakuwa marafiki. Kuna watu hamuendani nao. Kwa hiyo hata huku ni kwamba sio kila immigrant should be your friend. Yes, utaongea naye katika mazingira yale pale. Kwa nini ninavyosema hivyo? Je, unaelewana yule mtu? Je, yule mtu ana malengo gani na wewe? Kwa sababu kuna watu wengi unaweza kuwa na marafiki vile vile ni kwamba inapelekea anaenda kukuchomea au anakuja kukufanyia mambo ambayo vile vile yanakuwa sio mazuri katika mazingira hayo. Kuna kesi nyingi sana ambazo huku ughaibuni zinakuwepo. Kwa chagua marafiki. Marafiki lazima ni mtu unaelewana naye, kama vile vile uko Tanzania au ulivyo Kenya, ulivyo nchi gani, basi na huku ni hivyo hivyo, kwamba usifike hapa sababu tu niko mbali na Tanzania, kisa tumekula ugali na kachumbari leo pamoja, basi tu marafiki forever, nianze kutoa siri zangu au mambo gani mengine. Lakini katika urafiki huo huo usijitenge sana kuwa na marafiki immigrant pekee, kuwa na marafiki ambao ni wazao wa hiyo nchi. Kwa nini? Kwa sababu unajifunza ili uweze kufanikiwa hapo. Wewe umetoka mfano Tanzania au umetoka Kenya, umetoka nchi fulani, unaenda kucheza Premier League Uingereza, lazima uwe ndani na maisha ya Premier League uweze kupambana, uweze kufanikiwa kucheza Premier League. Ukienda katika Italy wana style yao ya kucheza mpira, lazima uige ile style yao. Ukienda Spain wana style yao, ili kufanikiwa lazima uige baadhi ya vitu. Haina maana kwamba lazima ujisahau, no. Kuwa na marafiki katika field mbalimbali, marafiki kwenye masuala ya finance, kwenye engineering, kwenye mambo gani, uweze kujifunza maisha ya pale. Kuna vitu vingi vinakuwa ni nje ya kitabu. Kuna vitu vingi inabidi mzawa ndio akwambie. Kama vile vile atokee mzungu huku Marekani au Uingereza au Canada aje Tanzania. Akija Tanzania inabidi awe na marafiki wa Tanzania ili aweze kumpa michakato ya pale pale au baadhi ya vitu ambavyo vinginevyo havizungumzwi, haviandikwi kwenye vitabu, lazima mtu aweze kukupa. Kwa hiyo na sisi tunapofika huku tusijitenge kama ni immigrant, lazima tufanye integration. Integration haina maana kwamba uikane nchi yako, ukane ulipotokea wewe. Wengi wetu tukishafika huku tunajifanya kama sisi ni more American kuliko ni wazao wenyewe. Unajifanya ndio Black American kuliko ni kina 50 Cent. Hapana, hiyo sio maana yangu. Ni kwamba kuna baadhi ya vitu vya kuiga, kuna baadhi ya vitu vya kujifunza na kuviimplement, kuna vitu vizuri tulivyotoka navyo Afrika tuendelee navyo katika mazingira yale pale. Sasa basi, tukiendelea katika mazingira hayo, katika kuangalia hivyo vitu, ni kwamba haya maisha ughaibuni yana faida kubwa sana kwa kila mtu. Faida ya kwanza ambayo tunaipata ni kwamba sisi wenyewe tunakuja kujiendeleza kiuchumi, kwa sababu kumbuka, tumekuja kwa sababu za kiuchumi. Asilimia kubwa tunakuja huku, tutafanya kazi kwa juhudi sana, tutatafuta fursa ya kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuendeleza familia zetu, immediate family kwanza tulizonazo. Kama umekuja peke yako, umekuja na mchumba wako mkafunga ndoa, umekuja na spouse wako mkaifanya maisha, umekuja na watoto wako, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida nyingine tunayoiona ni kwamba ni ile ya kuisaidia familia yako inapokuwa bado katika nchi kama vile Afrika, kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza kusaidia kusomesha watoto au ndugu zao wengine, au kusaidia mchango wote pale masuala ya financial.
Unaona? Haya, kitu kingine, ukitoka hapo kuna faida zingine inakuja katika faida za nchi ambapo tunazungumza, sijui kuna watu wanavyotuma hela katika mbalimbali au kuja kufanya investment ya Afrika katika nchi walizotokea. Kwa ni vitu ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa kwa mtu kuweza kukua na kuweza kufanikiwa. Lakini vile vile hizi changamoto ambazo zinawafanya watu wengi sasa wa either wakate tamaa au washindwe kuja nje ni zipi? Kuja katika maisha ya ughaibuni. Kitu cha kwanza, marafiki ulionao, jamii ulionayo, kacha tulizonazo nyingi hazina taarifa zaidi ya maisha ya ughaibuni. Kwa hiyo tunakatishana tamaa au tunashauriana vitu ambavyo tuvifahamu. Kwa mfano, kuna mtu, nikupe tu mfano mmoja, ameshinda Green Card Lottery mwaka juzi, ambayo itakuwa mwaka jana mpaka mwaka huu wa process kuja Marekani. Tulimuombea akapata, ila akadanganywa na watu wengine kwamba maisha Marekani kule wanauana, maisha Marekani kuna ubaguzi wa rangi. Kwa mtu amegoma kuja, amepata fursa ya yeye na familia yake kupewa permanent residence ya Marekani, hajaja kwa sababu amepewa taarifa za uongo. Kwa kuna watu wengine labda hawafahamu au kapata tu story, kuna mtu fulani kule alienda Marekani anatumia madawa ya kulevya, basi reference yake ndio hiyo, kuanza kuambia watu, kila mtu, bwana, maisha ughaibuni ni haya na haya na haya. Kwa hiyo wanakuwa na mifano ambayo sio mizuri katika mazingira hiyo hapo. Inapokuja katika masuala katika nchi, unakuta kama hata serikali vile vile sio kama inatoa kipaumbele sana maisha ughaibuni na kwa namna gani kwamba ni hivi na hivi na hivi. Tunaona swala la uraia pacha, masuala ya nani special status yanavyokuwa na mambo mengineyo. Lakini tu ni kwamba kwa ujumla mimi nawaambia watu, ukifuata maneno ya Mungu yanasema yafuatayo. Alipomuumba Adamu na Hawa aliwaambia enendeni duniani na mkajaze dunia. Maana yake ni nini? Haina maana kwamba ujiconfine wewe, lazima mimi nimezaliwa Dodoma, nikae Dodoma, niishi Dodoma, niishi Tanzania mpaka nifie Tanzania. Haina maana ile pale. Nenda mataifa ya mbali, kajifunze. Kama unataka kurudi katika taifa lako, unarudi kwa kuleta kitu fulani, ila kama unabaki kule, baki kule, lakini kumbuka ulipotoka na kuweza kutoa mchango fulani. Kwa hiyo tusijiconfine sisi kama kwa sababu mimi ni Tanzania basi lazima niishi kuishi Tanzania. Binafsi mimi najiona na mchango mkubwa kwa Watanzania wengi au Waafrika wengi, tofauti kama ningekuwa niko Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba tusijiconfine sisi katika eneo moja kwa kuona kwamba tutumaliza maisha. Changamoto zipo nyingi sana za ughaibuni, lakini kuna faida nyingi sana ambazo ni positive, ambazo wewe kwako lakini na kwa jamii yako unaweza ukazifanya. Sasa tukija kuangalia katika maisha ya ughaibuni, kuna watu wana ndoto kwamba mimi nataka niende Marekani. Kama una ndoto ya kwenda Marekani, haina maana kwamba basi uache kutafuta fursa kwenye nchi yoyote ile pale nyingine. Kama fursa imetokea Ujerumani tu unaiacha, eti kisa mimi nasubiria kwenda Marekani. Unaambiwa kwamba kunguru aliye mkononi ni bora kulikoni ndege aliye njiwa aliyo bado yuko porini. Kwa sababu kunguru aliye mkononi unaye mkononi, japo kama hata haumli, ana thamani kulikoni yule njiwa ambaye hauna. Sasa kuna mtu mwingine sio, mimi lazima niende Canada, Canada ndio my country, lakini inatokea fursa ya kwenda Sweden, na sana Sweden mimi sipendi bwana, au Uingereza mimi sipendi. No, safari moja unaweza kaenda nyingine. Ndoto yako unaweza kaja ni Marekani, lakini ukaanzia kwanza, bwana, nimepata fursa ya kwenda Austria kusoma, nimepata scholarship, ngoja niende Austria. Au nimepata kazi Romania, ngoja niende Romania pale nikafanya kazi mwaka mmoja miaka miwili, kutoka kule then unakuja sehemu nyingine. Hata mwenyewe ndoto yangu kuja Marekani, lakini haikunizuia mimi kuapply fursa za nchi za bara la Ulaya. Niliapply nchi za Ulaya vile vile, just ikitokea nimekosa hiyo Marekani, nipate hata Ulaya. Kwa hiyo ni maana yake ni kwamba tafuta fursa nyingi zaidi, sio tu ile nchi moja ambayo lazima uende katika mazingira hayo. Sasa katika kwenda huko ndipo kuna njia mbalimbali. Kila njia ina determine aina gani ya visa. Naomba kwanza niishie mpaka hapo kwanza, naweza kujibu maswali kwanza. Baada ya kujibu maswali machache ndio nije kwenye aina za visa.
Okay, asante sana, asante sana kwa kutupitisha katika masuala yote ya ughaibuni. Asante kwa historia yako kwa ufupi, tumeweza kusikia, tumeweza kujifunza. Basi ni kipindi cha maswali. Naona kuna moderator wenzangu hapa, kuna Inkosi. Sorry.
Kuna Gertrude, kuna Hero, karibuni sana. Ni kipindi cha maswali sasa. Okay, sawa. Sorry. Na maswali ningependa kama una swali upande hapa juu uweze kumuuliza swali EBM na atakujibu. Kama una swali lolote, karibu sana, karibuni wote. Ni kipindi kizuri ambacho tunaenda kujifunza kupitia maswali, kupitia majibu ambayo tutayasikia, tutajifunza mengi kwa pamoja. Daxline, karibu pia. Kama una swali karibu, alafu nitamkaribisha Abel. Karibu. Okay, naona yuko mbali na simu. Abel, karibu kwa ajili ya swali.
Ya, asante dada Winnie. Pia nipende kumshukuru kaka Ernest, huwa namfuatilia sana YouTube. Kwa kweli anatupa elimu nzuri sana ambao hasa ambao tupo ndani ya Tanzania bado. Mimi swali langu lilikuwa pale aliposema alivyokuwa Marekani aliweza kujiunga na jeshi, lakini nilivyokuwa nafuatilia pia katika YouTube channel yake yani kuna lazima kuwe na either uwe raia wa Marekani ama uwe na green card ama permanent residence, na alivyotuambia kwamba alivyojiunga na jeshi mara muda mfupi akaweza kupata uraia. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza, je, ukishajiunga na kwa mfano jeshi la Marekani ni unaweza ukaingia ukiwa na permanent residence. Je, ukiwa ndani ya jeshi let's say labda mkataba wako ni miaka 4, ni inakuwa ni option kuwa raia ama ukishajiunga automatic na kulazimu lazima uwe raia? Ndio swali langu lilikuwa hapo. Asante.
Swali zuri sana. Yes, kitu cha kwanza, yes, kujiunga na jeshi lazima kwanza uwe permanent resident. Hicho ni kitu cha kwanza. Baada ya kuwa permanent resident ndio unaruhusiwa kujiunga au uwe raia tayari kujiunga. Kulikuwa kuna program moja zamani ilikuwa inaruhusu mtu ambaye yuko Marekani kwa visa hata kama international student anaingia, lakini atapewa uraia na kuweza kuendelea kuwa mwanajeshi, lakini lazima anajua lugha fulani kama Kiswahili au ni yuko katika ana medical profession kama ni nurse, doctor, nini, vitu vya namna ile pale. Ile program lakini waliifuta na Obama mwaka 2016 kabla hajatoka madarakani. Sasa ukijiunga na jeshi wakati uko boot camp kuna option ya kupewa uraia. Wewe ni green card holder, una option ya kupewa uraia, na uraia unapewa ndani ya wiki 6. Kwa hiyo mimi nilipewa uraia ndani ya wiki 6 wakati niko jeshini, wakati uko kwenye mafunzo ya ile boot camp ambayo ni ile kupiga kwata kwa mara ya kwanza. Lakini je, ni option au sio option? Wenyewe wanauliza nani ambaye sio raia anayetaka kuwa raia anaenda kuwa raia. Unaweza kama mimi sitakuwa raia, nitakuwa na green card. Lakini sasa tatizo lake ni hili hapa. Ukisema kwamba katika hali ya kawaida mimi sitaki kuwa raia, maanake ni kwamba kuna kazi nyingi utakuwa uko limited kuzifanya, kwa sababu kuna kazi nyingi zitahitaji au promotion kadhaa itafika katika level unataka ushike classified document. Wewe ni green card holder, huwezi kushika classified document, huwezi kupewa, lazima uwe raia wa Marekani. Kwa hiyo mimi niliingia hata kwa sababu nilikuwa na masters tayari, lakini nilikuwa na green card, kwa siwezi kuwa officer moja kwa moja. Kwa unaingia kama tunaita enlisted, unaenda kupewa zile V, alafu ili uende kuwa officer, officer lazima uwe raia. Kwa hiyo ilibidi niingie mle ndani. Kwa hiyo mimi nichukua uraia right away kwa sababu obviously nilikuwa na mpango wa kwenda kuwa officer. Lakini tu ni kwamba Yesu anaweza kama kusema bwana, mkataba wangu ni miaka 4, nafanya miaka 4 nitoke niondoke zangu. Lakini what is the purpose? Kwa sababu faida nyingi unazozipata ukiwa raia, kama ukiwa mwanajeshi ukiwa raia, ni nyingi kubwa mno. Kwa mfano hata kama ukitoka unakuwa ni veteran, kila kazi utakazoziomba, especially kazi ya serikali, lazima uwe raia. Na ili upate mtu ambaye amekuwa ni veteran anapewa kipaumbele kikubwa zaidi. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wengi wanaamua kuwa maraia. Sijakutana na mtu ambaye ameingia jeshini alafu akasema kwamba niingie tu mle ndani alafu nisichukue ule uraia. Sijakutana na huyo mtu bado, kwamba aendelee kuwa na green card yake ile ile. Sijui kama nimejibu vizuri.
Asante sana kaka EBM. Ya, umejibu vizuri sana. Shukrani sana kaka.
Ndio.
Okay, asante. Katibu karibu. Nkosi karibu, katibu wangu. Karibu sana.
Asante dada Winnie, ngoja nimkaribishe Baseline, nadhani alikuwa ni next kwa mimi, lakini swali langu lilikuwa linafuatana na kaka Abel. Ngoja Baseline aendelee, alafu mimi nitakuja. Karibu kaka Baseline.
Asante, nashukuru. Mimi nitakuwa na maswali mawili ya mwanzo, nadhani yupo baadaye kaza kuelezea za visa nitauliza.
Darksign, sauti yako iko chini sana.
Swali la kwanza okay, swali la kwanza ni kuhusu limitation ya baadhi ya miji ambayo mtu anatakiwa kufika. Yaani nimekusikia, sijui kama ni kweli, ataniclarify hapo kwamba ukiingia US kuna baadhi ya miji hutakiwi kufika. Je, na ukweli kiasi gani? Lakini pia jambo lingine, kwa mfano mtu wa matembezi, nahitaji nijue kwamba mtu anayekuja tu kutembea Marekani, lengo lilikuwa ni kutembea, amefika, amependa maybe condition ya mazingira aliyokutana nayo, au labda amefika amekutana na opportunity, anataka kui-offer hiyo opportunity. Ni taratibu zipi anaweza akazitumia kabla ya kuwa na hiyo green card kuendelea na hiyo opportunity, na migration wanakuwa na msaada gani kwa mtu Mtanzania kupata hiyo green card? Naomba nianze na hayo maswali.
Okay, asante sana. Kitu cha kwanza, ukija kuwa na visa ya visit, umeingia Marekani, tuchukulie umetokea Tanzania, visa yako ni ya mwaka mmoja. Ukiwa kwa Kenya una mkataba wa visa ya miaka 5, utapewa visa ya miaka 5. Haya, umeingia sasa, visa ni multiple entry, maana yake unaweza unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. Haya, ukishaingia katika ardhi ya Marekani kwenye airport ya kwanza ambayo tunaiita ni port of entry, katika ile airport wakisha kuadmit kuingia ndani ya Marekani watakupa miezi 6 maximum. Umesema kuja kaa wiki 2, hata usema kaa wiki moja, still utapewa miezi 6 kama unataka kuwa ndani ya Marekani. Huzuiliwi kwenda mji wowote ule pale. Uko kwenye visit, ulisema unakuja, mfano bwana, mimi naenda kumtembelea mtu fulani yupo Massachusetts, Boston, Massachusetts. Umekaa pale siku 3 4, bwana, kuna mshikaji anakuita yuko Alabama, unaweza kwenda Alabama. Sijui unaenda wapi, ukatazwa kuzunguka ndani ya Marekani popote pale, utokatazwa kwa sababu umekuja kwenye visit. As long as umeingia kihalali utazunguka popote pale bila tatizo lolote pale. Haya, swali lako la pili, umekuja kwa visit, uliofika humu ndani umetokea bwana, Marekani kumbe pako hivi, labda au niko Canada pako hivi, nataka nibaki. Sasa kuna utaratibu unaotakiwa kuufanya unaposema tunasema kubadilisha status yako, change of status. Sasa kwa mfano, unapokuja kwa njia ya kutembea, kisheria huruhusiwi kufanya kazi, na kipindi cha nyuma ilikuwa huruhusiwi hata kuomba kazi Marekani, ila kuanzia mwaka jana wameruhusu mtu ambaye amekuja kwa kutembea anaruhusiwa kuomba kazi, anaruhusiwa kufanya interview, ila haruhusiwi kuanza kazi mpaka yule mwajiri wake ambaye anataka kuajiri aende kukuombea change of status, kwa abadilishe visa yako toka kwenye visiting kupa kibali cha kazi. Hapo inabidi akuombee kupitia immigration ndani ya Marekani ambayo wako ndani ya Homeland Security, tunaita United States Citizenship and Immigration Services. Kumbuka unavyotoka nchini kwako kuingia Marekani, hiyo tunaiita ni visa, tunaita ni nani? Tunaita unapitia Wizara ya Mambo ya Nje, Department of State, ila ukishaingia tu ndani unakutana na Homeland Security. Kwa wao ndio wanakusaidia. Ni kama vile mgeni atoke labda nchi fulani ya Ulaya au nchi yote ile pale aje Tanzania kwa kutembea, kufika Tanzania akapata kazi, kwa yule mwajiri wake itabidi aende immigration kumwombea kibali cha kazi. Sasa kwa hiyo ndio kinachofanyika ile pale. Je, ni rahisi kufanya hiyo process? Huwa ni ngumu sana. Kwa nini ni ngumu? Ni kwa sababu waajiri wengi hawa ni macapitalist, hawako tayari kuanza kusubiria miezi miwili mitatu wewe ambaye wakuombea vibali yao na wengine na gharama zingine, wakati kuna watu ambao wanaomba kazi tayari hao watu wanavyo vibali. Kwa huwa ni ngumu sana kutoka kwenye visa ya kutembea kwenda moja kwa moja kwenye visa ya kazi. Kwa watu wengi wanafanya nini? Anatoka kwenye visa ya kutembea anakwenda kwenye visa ya shule. Toka kwenye B1 B2 visa ambayo ya kutembea anakwenda kwenye F1 ambayo ni visa ya international student. Kwa umekuja hapa kwa niaba ya kutembea, Then una apply. Inabidi ufanye hiyo process mapema, usisubirie baki wiki 2 ndio unaenda kuomba. No, inabidi uombe mapema kwa sababu ni process inachukua miezi. Then unahama toka kwenye visiting kwenda kuwa international student. Ukiwa international student, maana yake hapo utaruhusiwa kufanya kazi, japo utaruhusiwa kufanya kazi kisheria ni masaa 20 kwa wiki on campus. Kipindi cha shule kinaendelea, alafu shule ikifungwa unaruhusiwa kufanya kazi unlimited full time even off campus katika mazingira hayo hapo. Haya, swali la tatu ulilouliza ni kwamba je, nimekuja kwa visiting, naweza nikabadilisha vipi kwenda kuwa green card holder? Sasa ni fursa chache sana ambazo zinaweza zikakutoa wewe kwenye visiting kukurusha mpaka kwenye green card. Nyingi inabidi upeleke kwenye visa nyingine. Kumbuka unakuja unakuwa na muda mfupi. Kwa njia ya kwanza ni kama ukiwa hapa umekuja hata kutembea ukafunga ndoa na raia wa Marekani au ukafunga na raia nchi ile unayokwenda, unaruhusiwa kuprocess permanent residence ya nchi hiyo ambayo tunasema ni adjustment of status. Una adjust status yako, una change status yako, una adjust toka kwenye visiting kwenda moja kwa moja kupewa permanent residence. Ila huwezi kutoka umekuja kwenye visiting alafu moja kwa moja upewe visa ukapewa green card kwa kupitia kazi. Njia za kazi nyingi ni kwamba watakutoa kwenye visiting, watakupa kazi kwanza, visa ya kazi, alafu visa ya kazi ndio uende kwenye green card. Au tuseme umekuja kwa kutembea, wakati wa kutembea huku huku umefika, then umeshinda green card lottery, tunakuja kuizungumzia ni kitu gani hiyo. Unaweza ka adjust status toka kwenye visiting kwenda kuwa permanent residence. Haya, au mfano mtu mwingine amekuja hapa then kutokana na situation aliyokuwa nayo yeye amekuja kwa njia ya kutembea, lakini akaomba asylum. Kwa atatoka kwenye visiting slash asylum status ambayo ikiwa approved atapewa permanent residence katika mazingira hayo hapo. Kwa ni fursa chache ambazo zinaweza kutoa moja kwa moja kwenye visiting mpaka kwenda kwenye permanent residence, lakini nyingi zinakupeleka kwenye visa nyingine kwanza ambayo itakuruhusu kukaa hapa na kuweza kuwa na vibali vya kuweza kufanya kazi. Sijui kama nimelijibu vizuri hilo swali lako.
Daktari, kuna swali lingine?
Hapana, ngoja kwanza aendelee, then mbele tutauliza tena, ila kwa hapo amejibu vizuri sana, nimeelewa.
Okay, asante, asante. Katibu, ulikuwa una swali? Kaka Nkosi, karibu.
Asante sana dada Winnie. Mi kwanza nitoe shukurani zangu sana kwa kaka Gideon kwa kuja shuhuda mbalimbali na kuitikia wito wetu. Tunafarijika na tumejisikia amani sana na furaha kuja kutoa elimu kwa ajili ya mambo ya scholarship, masuala ya ughaibuni na mambo mengi ambayo tutajifunza sisi kama Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wengi wetu hatuna hizo taarifa za mambo kama hayo. Kwa hiyo nitoe shukurani kwanza. La pili, niko na swali ambalo kaka Abel alikuwa ameuliza kwenye mtu ambapo anajiunga na jeshi. Sasa nilikuwa nataka kujua kama mtu anajiunga na jeshi la Marekani, amekuja nchini Tanzania, kuja na mfano green card, hiyo permanent residence kama hajapata ama amekuja na immigrant visa, amejiunga na jeshi. Je, kuna limit ya umri gani ambao unawekwa hapo kwa Tanzania kujiunga na jeshi la Marekani? Hilo ndo swali langu, asante.
Yeah, kujiunga na jeshi, kila branch linakuwa lina masharti yake, yani katika upande wa umri, ila vile vigezo vya kujiunga vingi vinafanana, ila kwenye umri kila branch inakuwa ni almost sawa, japo wengi tukizungumza mfano huku mtu akisema bwana, mimi ni mwanajeshi, mfano kwa Tanzania tunamaanisha kwamba ni army. Kwa amejiunga army, army anamaanisha ni jeshi kwa Kiswahili, lakini huku army ni branch, kama vile hata nchi za Kiafrika ni branch, ila sema kwa sababu ni kubwa kwa Kiafrika basi inaonekana ni branch kubwa. Kwa hiyo kuna branch tofauti tofauti. Kuna branch ya jeshi la ardhini ambayo ndio US Army, kuna jeshi la maji US Navy, japo Marines wenyewe sio official separate, lakini wanakuwa wamejitenga kidogo, lakini ndani ya Navy, lakini kuna US Marines, alafu kuna Air Force. Kwa kuna hayo makundi, kwa kila kundi limeweka umri wake.
US Marines wenyewe wanaenda frontline kupigana. Umri wao kujiunga, sijui kama wamebadilisha, kwa ni miaka 29 maximum. Haya, Navy na Air Force, Navy jeshi la maji, Navy na Army, jeshi la maji na jeshi la ardhini ni miaka 35. Alafu jeshi la anga ambao ni Air Force ni miaka 38, ila wanaenda mpaka miaka 40 mtu anaenda kufanya kama reserve part time, ila full time au active duty ni mpaka miaka 38 kama sijakosea. Kwa kuna umri wa kujiunga katika mazingira hayo hapo. Wanaangalia siku ambayo ulisaini mkataba ndio umri wako unakuwa counted.
Asante sana, nashukuru kwa majibu mazuri. Dada yenu nikurudishie kama inawezekana, basi Kaibimu angeendelea kwenye part 2 ya pili ili tuweze kufanya maswali yetu atakapomaliza tu na maswali mengi zaidi kuhusiana na mambo ya visa na immigration. Asante.
Sawa sawa. Kwa niendelee.
Ndio.
Haya, swala la visa, aina za visa na vile vile elimu yake kwa ujumla iko vipi? Sasa kuna visa ziko nyingi sana, lakini wamezigawa katika makundi makubwa mawili. Visa za Marekani wamezigawa, kundi la kwanza linaitwa ni non immigrant visa na kundi la pili linaitwa immigrant visa. Non immigrant, immigrant visa. Katika lugha ya mtaani au lugha nje ya kisheria za immigration ya Marekani ni kwamba mtu akishakuja Marekani, mfano au amekuja kusoma, amekuja kutembea, ameingia kama illegal sijui nini, mimi ni immigrant, mimi ni immigrant. Lakini maana ya immigrant kisheria kama inavyotokea katika immigration au katika visa purposes, immigrant wanamdefine ni mtu ambaye ni permanent resident. Nani immigrant ni mtu amekuja, ni mkazi, amekuja hapa kwa muda tu, hapo atarudi nchini kwao. Ila mtu anayekuja kupewa green card ya Marekani ambayo ni permanent resident, huyo ndio immigrant. Kwa immigrant visa ni visa ambayo mtu anakuja Marekani kuwa permanent resident, ndio immigrant. Sa wewe unaweza kama kuja kusoma, lengo lako kichwani ni kuja kuwa permanent resident, haina maana kwamba ni immigrant, hutopewa immigrant visa, unakuja kama mwanafunzi. Ila mtu anakuja Marekani from day one, ubalozini anaomba, kwa hata fomu za kujaza ni mbili tofauti. Immigrant visas, mfano mtu ameshinda bahati nasibu ya green card lottery, huyo mtu anapewa permanent resident toka ubalozini, anakuja kama immigrant. Kwa anakuja kuwa permanent resident from day one, huyo ndio immigrant na ndio immigrant visa. Kwa mtu akifunga ndoa na raia wa Marekani, mfano wewe uko Kenya, uko Tanzania, umefunga ndoa na raia wa Marekani, utaprocessiwa visa ambayo tunasema ni immigrant visa, kuja moja kwa moja huko. Raia wa Marekani anamsponsor baba yake, anamsponsor mama yake, yule mama atakuja kama green card kuanzia siku ya kwanza, anapewa immigrant visa. Kwa katika visa ile pale kuna dokumenti zake, hutaulizwa swali kwamba prove kwamba utarudi nchini kwako. Hilo swali hutaja kuulizwa kwa sababu unakuja kuwa permanent wa Marekani, unakuja with the intention of staying in the United States on a permanent basis as a permanent resident, as a green card holder. Lakini aina ya pili ya visa ndio sema ni non immigrant. Ni visa ambayo unakuja Marekani sio kwa lengo la kuja kuwa permanent, sio kuja la kuishi moja kwa moja Marekani. Unakuja kwa lengo la shughuli fulani la muda fulani, ule muda ukiisha utarudi nchini kwako. Unaweza uka extend, lakini ule muda ukiisha, lengo ni kurudi nchini kwako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye visa ubalozini lazima uulizwe, lazima ueleze, lazima umshawishi mtu wa visa kwamba mimi naenda kule, sina lengo la kuwa immigrant, sina lengo la kuwa permanent resident. Naenda kule kwa lengo la kusoma nirudi, naenda kwa lengo la kutembea nirudi, naenda kwa lengo la kutembelea attend graduation nirudi, naenda kutibiwa nirudi, naenda nimepata kazi ya miaka 2, baada ya kazi ya miaka 2 nirudi, Naenda kusoma PhD miaka 5, nikimaliza nirudi. Kwa ni ile ambayo tunasema kwamba ni visa ambayo unakuja huku, baada ya muda you are expected to go back to your home country. Kama hilo lengo la kutegemea kurudi nchini kwako, ni lazima umshawishi kwamba mimi nitarudi. Kwa utaulizwa maswali au utaulizwa documents ambazo zitaprove kwamba huna malengo ya kubaki huku, huna malengo ya kusema nataka nizamie. Malengo yako itakuwa ni kuja kile kilichokuleta na kurudi nchini kwako. Na ndio maana hata kama ukinyimwa visa ya namna ile pale, watakwambia tumeona kwamba huna documents, huna sababu, hujatushawishi vya kutosha, hujatoa vielezo vya kutosha kunishawishi mimi kwamba utarudi nchini kwako. You don't have strong home ties, wanasema hivyo, barua ya kunyimwa visa. Ila ya immigrant haulizwi, hatatakiwa kuonyesha document ana strong ties zipi nyumbani kwake, kwa sababu huyo mtu anatakiwa aje kukaa permanent Marekani. Kwa hizo ni aina kubwa mbili za visa, the major two categories of visas. Sa humo ndani kuna aina sa lengo la visa, unakuja kufanya nini, inakuja kutoa aina gani ya visa. Nakuja kusoma, ndani ya kusoma kuna aina kadhaa za visa za kusoma. Kuna F1 visa, maana yake ni kwamba unakuja kusoma kama international student, kusoma ili upate degree. Na kuja kusoma sio kwa lengo la kupata degree, nakuja kusoma certificate, nakuja kusoma nipate leseni ya urubani. Maana yake usomi kupata degree, hiyo inaitwa ni M1 visa. M visa ni international student visa ambayo unasoma sio kwa lengo ya kupata degree. Degree seeking program, kuja kusoma associate degree, bachelor degree, master's degree, doctorate, unakuja unapewa F1. Lakini kuna J1 ya kazi, kuna J1 ya kusoma. Unaweza ukaja kama mfano umelipiwa hela na serikali ya Marekani, au kuna baadhi ya hela serikali imehusika na moja nyingine, unakuja kama J1 exchange visitor scholar au exchange visitor visa, unakuja kama Fulbright kwa niaba ya kusoma. Lakini unaweza kuja na J1 ambayo unakuja kufanya kazi, ipo. Kwa hiyo inategemea na lengo gani. Umekuja huku ku attend conference tu, au umekuja kwa niaba ya kutembea? Ukija kwa niaba ya conference tu ni B1 business visa conference. Nimekuja kwa niaba ya matembezi, inaitwa pleasure or tourism, ni B2. Lakini kuna wengi wana apply wanasema ni B1 B2, kwamba nakuja kwenye conference nikimaliza taenda Disney kutembea. Kwa ana apply both B1 B2. Kwa ni kwamba business and pleasure, business and tourism at the same time. Then kuna mtu anaweza kaja kwa kazi, lakini ni special aina ya kazi fulani. Kuna visa inaitwa O visa. Kuna mtu ambaye ana kampuni, kwa mfano Tanzania, anataka kufungua branch ya ile kampuni Marekani, alafu yeye kama CEO aje kuwa mkuu katika hii hapa Marekani. Kuna masharti yake kwamba unapofungua branch lazima uajiri wa Marekani watano. Ukipewa visa inaitwa ni L1 visa. Unaweza kaja wewe, your spouse na watoto, ukaja hapa na baada ya miaka 3 4 kupitia ile visa inajisponsor kuwa permanent resident. Kwa kuna aina nyingi sana za visa, lakini hizo visa tunasema ni non immigrant nyingi, lazima still uprove kwamba una bank statement gani, una kipato chako ni kipi, una nani, una familia. Na kusema familia inamaanisha ni spouse and children, sio mimi na baba yangu na mama yangu na shangazi. Hiyo sio familia kwa context hii hapa. Then wanakuja kwenye kipengele kingine, wanaangalia, je, una assets zipi? Bora mimi nafanya biashara lakini nina mashamba ya miti ekari 3 pale Iringa. Mimi nina mabwawa ya samaki, document hizi hapa. Mimi kuachilia hapo nina nyumba 2, nina gari hili hapa. Na ndio maana tunafutaka watu kuambia kitu kingine ni hiki hapa. Kila unachokifanya especially katika business, katika investment, kama ni yako ni kwenda nje, hakikisha unakiformalize, unakiweka katika mfumo ambao unaeleweka. Kama ni biashara, kama ni ndogo, fungua kampuni, isajili. Chukua, nenda BRELA kasajili, chukua VAT, nenda kwenye lipa kodi. Hakikisha kwamba una business account, au kama unatumia ni mobile payment system, Unakuwa na zile business payment system kama lipa namba za namna ile pale, ili kwamba kutoa bank statement unasema ni mfanya biashara. Ukisema mimi nafuga kuku, kuwa na kibali kuonyesha ni mfuga kuku, onyesha documentation. Sio unasema mimi naenda pale mimi ni mfuga kuku afu huna documents, naingiza milioni 5 haionekani kitu tena naingiaje ingiaje. Kwa ni vitu vya namna ile pale. Kwa non immigrant visa zote zina document nyingi ambazo zitakuprove kwamba sina malengo ya kubaki kule. Je, ukipata visa ukifika huku lazima urudi? Kisheria lazima unatakiwa urudi, lakini sheria ile ile inakuruhusu kubadili visa type moja kwenda kwenye visa type nyingine. Mfano, mimi nilikuja kwa J1, nilikuja kama mwana nani hapa nikafundisha za program, nimerudi leo Tanzania, kesho yake nikagonga visa nyingine, nikabadili visa nikaja kwa F1. Nimekuja kwa F1, nimemaliza F1, nilipomaliza program nikatoka kwenye F1 nikaenda kwenye green card, nikatoka kwenye green card nikaenda kwenye uraia. Kwa unaruhusiwa kisheria kufuata taratibu za kuhama visa moja kwenda visa nyingine. Sasa watu wengi ambao mnaomba visa, mnaomba visa ambazo tunaziita ni non immigrant visa. Visa ambazo ndio kama nimezungumza kwamba unaweza kusema kuja kusoma, kutembea, kufanya kazi, sijui kuja kutibiwa, sijui kuja kuangalia Olympic, sijui kuja kuangalia World Cup. Ni visa za namna ile pale katika mazingira hayo, ambazo ni visa ambazo zitahitaji wewe proof documentation kwamba mimi nitarudi nchini kwangu. Ni sababu zipi zinazofanya watu wanyimwe visa wengi? Kwa visa ya Marekani, unfortunately hakuna sehemu ya kuupload document kwenda kujaza ile fomu ya visa. Unajaza ile fomu ya visa, hamna sehemu ya kuweka document. Document utaenda nazo ubalozini. Wana uwezo wakakunyima visa bila kuangalia hata document moja, au wanaweza kuangalia document au wakakuuliza maswali bila kuangalia document na wakakunyima visa. Kwa hiyo ujazaji wa ile fomu ya visa ni muhimu sana. Mfano, ile sehemu kuna maswali ya kawaida tu ya personal information zako, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya kipato, kazi au biashara. Sasa wewe unafika unajaza ile fomu ya visa, unasema bwana, mimi nafanya kazi. Nafanya kazi gani? Mimi ni secretary wa sehemu fulani serikalini. Mshahara wangu unaweka pale, unasema ni milioni 2. Elimu yangu unasema nimeshia diploma. Wanajua kabisa hii namba umeitoa hiyo milioni 2 ni imaginary number, sio ya ukweli. Kwa sababu kama una diploma na ni secretary, there is no way katika mazingira ya kawaida kuwa secretary na mwenye diploma apate mshahara milioni 2. Wengi wao hawafikishi hicho kitu. Kwa hiyo wanaweza kunyima visa kwa kuangalia kwamba it doesn't make sense. Au unakuja unasema kwa bwana, mimi na meki, mimi nafanya kazi. Kazi gani? Mimi ni mwalimu wa sekondari. How much money you make? Unasema kwamba mimi na make milioni 6. Sasa una make milioni 6 vipi wewe hiyo milioni 6? Kipato chako umesema ni hiyo hapo. Hujaonyesha kwamba je, bwana mimi on the side nimeandika vitabu. On the side mimi nafundisha tuition. Kwa lazima uarticulate vyanzo vyako vya mapato ili wa justify katika mazingira yale pale. Au unasema kwamba bwana mimi ni mfanya biashara. Biashara gani? Nafuga kuku. Huna document hata moja kuonyesha ni mfuga kuku. Unakwepa kodi. Kama unakwepa kodi ya nchi yako, je, unashindwa kuvunja sheria ya Marekani? Kwa ndio maana ni vizuri uweke kitu cha namna ile pale. Kuna wengine wananyimwa visa kwa sababu anasema mimi ni mfanyakazi wa serikali au mimi ni mfanya biashara, ila naenda Marekani nataka nikakae miezi miwili. Miezi miwili umetoa hela pia kuspend Marekani miezi miwili? Hata ndio maana naambia tu, unapoenda kuomba visa ukiweka muda mrefu, maana yake unaji expose mwenyewe kwenye scrutinization kubwa. Wewe ni mfanyakazi unalikiza miezi miwili wewe. Wewe ni mfanyakazi, ni kweli unaweza kuspendi maisha miezi miwili Marekani unafanya nini? Kwa sababu vacation is spending. Ni mfanya biashara, yaani una kuspendi, umefunga duka lako, umefunga biashara yako. Kwa hata kama ukisema naenda kukaa pale wiki mbili, ukiweka siku chache inakupa advantage, maana yake huhitaji kuprove kwamba wewe una hela nyingi sana benki au wewe una kipato kikubwa sana. Lakini at the same time ukipewa visa, hata kusema unaenda kukaa wiki moja, bado utapewa visa mwaka mmoja kama ni kutokea Tanzania. Kama ni kutokea Kenya utapewa visa miaka 5. Ukifika airport utapewa ni miezi 6, haijalishi uliomba visa ya kuja kukaa wiki moja, uliomba mwezi mmoja. Kwa huna haja kwenye application kwa masiku mengi kwamba ndani katika Marekani miezi 2. Hata kama malengo yako ni kukaa miezi 2, usiandike miezi 2. Haya, mtu mwingine ameandika, nakupa tu mazingira. Ameandika mimi kipato changu ni milioni 2 kwa mwezi, au ni milioni 1 ndio mshahara wangu, milioni 1, milioni 1.5 za Tanzanian shillings. Lakini bank statement nilionayo naonyesha bank statement ya milioni 80. Obviously zile bank statement ni fake. Sasa unajua wamejua bank statement ni fake. It doesn't make sense kwamba wewe kipato chako ni hiki hapa, kwa mwaka ni milioni 15 au kwa mwaka Tanzania shillings milioni 20. Je, bado umepanga au umejenga nyumba, usafiri, chakula, malazi, alafu na bank statement ya milioni 80, bank statement milioni 60. Wanajua hii ni fake. Hata kama sio fake, basi umechukua hela juzi umeweka mle ndani tu ya mtu mwingine, hiyo hela hauna. Kwa hiyo unaona wanachokifanya wenyewe, hawaendi kuangalia bank statement yako kama ni kweli au sio kweli. Wanatumia logic kuangalia tu haraka haraka kwamba hapa nimepigwa kamba, hapa unadanganya hapa, ili tango poli hili. Kwa ndio maana kama unakwenda kujaza ile form, yes, kuna umuhimu wa kuweka ukweli fulani wa asilimia kubwa, ili usije ukachanganya madesa kwamba umesema mimi napokea milioni 1 alafu bank statement ni ya ajabu. Kama umesema wewe unakuja Marekani graduation ya ndugu yako, unakuja kukaa wiki 2, uko na bank statement ya milioni 5, milioni 8, it makes sense kwamba yes, huyu mtu anataka na hii hela, it makes sense. Na kama una bank statement milioni 8 ambayo ni dola 3,000 4,000, huyu mtu akija kusema anaweza kukaa wiki moja, wiki mbili, hiyo ni more than enough kuspend, hata kusema kae mwezi mzima. Kwa unaona vitu vya namna hiyo, usije kwa tempted kuomba hela kwa watu kwa bank statement iwe kubwa ya ajabu kama ndio unakuwa impress wa Marekani. No, unajiput wewe mwenyewe kwamba there is no way ukana hiyo hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya namna ile pale ambavyo vinakuwa vinaangalia. Kuna mtu mmoja alinyimwa visa, namfahamu, yeye ni mfanyabiashara mmoja mkubwa sana tu, lakini biashara zingine hazikuwa ameziweka mazingira, hakuna ile hela zingine hazipiti kwenye kampuni ya nani ile kwenye akaunti ya biashara. Kwa ile bank statement yake ilikuwa na zaidi ya milioni 300. Sasa wewe milioni umetoa wapi? Mimi nifanya biashara. Biashara unaonyesha pale, tuonyesha akaunti ya biashara, hana. Kwa kuna vitu vingi vya namna pale vinakubidi viangalie katika mazingira yale pale. Sasa usifanye kosa la watu wengi, anasema bwana, mimi tayari nina passport, mimi na milioni 5, nataka unitafutie tu nafasi ya kwenda nje. Kitu cha kwanza inabidi ujievaluate wewe una sifa zipi. Sifa ulizonazo wewe ndio zina determine aina gani ya visa uombe. Usiombe visa ya kwenda kwenye mkutano wa mainjinia wakati wewe ni mwanamuziki, wewe ni mvuvi au ni mkulima. Baadaye kwenda kwenye mkutano wa wakulima au wa wavuvi, unaenda kuomba mkutano wa watu wa political science. Kwa sio hata ukienda kwenye conference lazima tu uende tu ile pale. Lazima uangalie mimi na sifa gani. Sifa nilizonazo mimi ndio zidetermine aina ya visa nenda kuiomba. Naomba kwenda kwenye kuomba visa shule kwa sababu unaenda kishule, una admission, una I-20, una document za kuprove, kama una kujilipia au scholarship. Document ndio za kupeleka pale. Ukisema mimi nataka niende kuangalia Olympic Ufaransa sasa hivi, nioneshe ticket au activities nataka kuingia mle ndani. Mimi naenda kuangalia World Cup. World Cup inakuja 2026 tuko hapa Marekani. Ukienda kuomba visa World Cup, kata ticket mapema kwanza. Ticket zipo za zitangazwa za dola 40, dola 50 zipo. Mechi za ajabu ajabu. Saudi Arabia inacheza bana na nini na Mexico. Au tuseme kwamba Tanzania imeingia World Cup inacheza na bana nani na Ivory Coast. Watu sio wengi. Hizo tiketi kwa ni bei za nafuu. Dola 60 unanunua. Kwa tiketi zikitangazwa World Cup, ukitaka kwamba ni yako ni kuja kule, nunua kabisa ticket. Sio sema naenda World Cup afu ile tiketi yenyewe huna. Kwa naenda kwenye World Cup na tiketi hizi hapa, nimebuku hoteli hii hapa. Na kuna hoteli unaweza kubuku. Ukibuku hoteli hulipii in advance, unalipa upon arrival. Kwa kwenye visa itaonyesha hii hapa ni booking, confirmed booking. Kwa unakuja na bwana ticket hii hapa, Booking yangu hii hapa ya hoteli. Utaji kuwa na tiketi ya ndege kwenda kwa visa ya Marekani. Kwa ni vitu vya namna ile pale. Naomba kwenda kuangalia siku 10, taangalia mechi hii na mechi hii hapa. Kwa ni vitu ambavyo ni kwamba documents ndizo ambazo zinakupeleka katika mazingira hayo hapo. Sasa unasema mimi naenda kwenye mkutano wa vijana mambo ya ukimwi, alafu wewe sio kijana, ni mzee. Kwa ni vitu vyote lazima uviangalie. Kwa angalia sifa ulizonazo. Kuna kipindi kingine unaweza ukasubiria kwamba sasa hivi sifa ulizonazo ni ngumu kupata visa. What if nikiongeza baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja nitakuwa nimeongeza sifa fulani, ngoja nifanye hicho kitu. Kwa mfano mtu anaweza kusema mimi sasa hivi yes na sifa hizi, lakini si nzuri sana, nataka mwakani nikaombe visa kwenda kwenye mkutano au kwenda kutembea Marekani kwenye masuala ya mazingira. Kwa hiyo unaweza kufungua NGO sasa mwaka huu in advance. Umekutana mja umefungua NGO ambao mnaweza kupractice kufanya mambo masuala ya mazingira. Mtakuwa mnaenda kusafisha baharini au kusafisha ziwani, mnatoa elimu fulani mara moja moja, kila kwa mara moja kwa mwezi, mnaenda kwenye shule fulani, mnapanda miti, mnaongea na wanafunzi, mnapiga picha, unatengeneza kabisa website. Unatengeneza vitu gani? Kwa hiyo then unakuja kuomba mwaliko wewe kama kampuni, kama NGO, unaomba kwenda kwenye NGO nyingine Marekani, naomba kuja kujifunza kwenu. Ile NGO inakupa invitation kama official invitation, kama NGO inakualika wewe kuja kupresent au kuja kujifunza kitu fulani. Gharama ni za kwako, lakini ile pale inakusaidia. Kwa kipindi fulani unaweza kama kufanya kitu kingine, kuongeza value, kuongeza potential yako, kuongeza uaminifu wako, kama mimi hii visa nahitaji kwa sababu fulani, ili nikuweza kurudi inakuwa ni kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio elimu ya visa kwa haraka haraka. Unapozungumzia unaomba visa, documents ni muhimu, kujiandaa ni muhimu, unavovaa, ujibuji wa maswali ni muhimu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana katika hizo masuala mazima ya visa. Lakini kitu kingine cha mwisho katika masuala ya visa, huwa naambia watu regardless ya umri wako, uone miaka 18, uone miaka 70, kuna green card lottery kila mwaka inachezeshwa. Ni bahati nasibu mtu kishinda unapewa permanent residence ya Marekani. Haina maana kwamba mtu mwingine anaomba kwa sababu lazima aje kuishi. Kuna mtu mwingine anaamua kuchukua ile pale, ni mfanya biashara, kwamba atakuwa anakuja kuchukua mzigo Marekani, naleta Tanzania, au ndio anakuja vacation Marekani, au watoto wangu wanapata fursa ya kusoma Marekani. Kwa hiyo nawashawishini watu wengi, kuna video nyingi sana tulishazifanya kuhusiana na kutoa hiyo elimu ya bahati nasibu, diversity visa lottery, green card lottery ni nini, unaombaje na vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo kila mwaka anacheza mwezi wa 10, hakikisha unaomba. Huwezi jua kama ni mmoja wa watu ambao wanakuja kushinda. Wakati unaenda kutafuta visa zinginezo, unaangalia fursa nyinginezo, na sio lazima Marekani, unaweza kuangalia fursa za nchi mbalimbali nyinginezo. At the same time, bahati nasibu kila mwaka, kumbuka ni bahati nasibu, ni lottery, omba. Ukiomba mwaka huu umekosa, mwakani unaomba tena, unaomba tena, unaomba tena mpaka utakapokuja kupata. Swali mpaka hapo.
Okay. Kaka Nkasi, uko sehemu nzuri?
Ya, niko sawa.
Okay, naomba uendelee kidogo, dakika moja.
Aya, asante sana dada Winnie. Mimi nipende kumshukuru Makulilo kwa maelekezo mazuri sana.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Ah, okay. Natumia phone. Okay, nashukuru sana kwa muda na nafasi ambayo umetupatia kwa ajili ya kujua aina za visa na hatua gani ambazo sisi kama Watanzania tuchukue, na sio Watanzania pia, tuna watu ambao wanasikiliza kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, na umeelezea vizuri sana, na muda ambao tuko nao sasa hivi ni kukaribisha maswali kwa ambao ni moderators wako juu hapa, na kama kuna mwingine yuko chini anaweza kunyosha mkono tukampandisha kwa ajili ya kuuliza maswali kuhusiana na visa, immigrant visa, non immigrant visa kwa US, na Makulilo ako na access ya Canada. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kwenda US, Canada anaweza kuuliza maswali. Mimi niko na maswali yangu kaka, lakini ni waruhusu kwanza walioko hapa juu waweze kuuliza maswali. Nawakaribisha sana uweze kufungua maiki. Asante.
Kaka Fred, karibu sana. Kama uko na swali unaweza kufungua maiki na kuongea.
Ya, mimi nashukuru moderators na ninamshukuru Bwana EBM. Mimi nimekuwa mfuasi wake huko YouTube na mwangalia sana huyu jamaa. Sasa mimi nilikuwa na swali Bwana EBM kwako. Mimi niko na mtumbo najishughulisha na haya mambo ya kompyuta kompyuta kidogo haya. Nilipitia pitia vikozi kadhaa, sasa nafanya fanya haya mambo ya sasa. Kwa sasa mi nafanya fanya hivi vikazi vya software huko mtandaoni,
Ndio.
lakini nimeona kwamba ningekuwa labda hii kazi naifanya nikiwa Marekani ama Canada, labda ingekuwa inilipa sana. Sasa labda unanishaurije mimi visa gani inanifaa mimi, na je, niombe hiyo kazi nikiwa huku na mtumbo au kwanza nipande pipa? Asante sana.
Asante sana. Sasa hiyo inategemeana na wewe kama wewe. Kuna vitu kadhaa unaweza kuvifanya. Sijajua elimu yako ni ipi. Una uwezo wa kusema kwamba ngoja nitafute shule kwa niaba ya kuja kama mwanafunzi. Sasa unaweza ukaja kwa niaba ya kusema kwamba mimi nakuja kusoma as a degree seeking program. Sasa inategemeana kama una matokeo mazuri na with your experience unaweza kutafuta scholarship. Kama matokeo sio mazuri sana au whatever, unaweza kaamua kuomba kama kuja kujilipia. Hicho ni kitu cha kwanza. Wakati unafanya hivyo, maana unaweza kufanya kazi na mambo mengineyo na kuachilia mambo mengineyo, unaweza kutafuta kampuni yako, ukakileta kampuni yako wakati unaendelea kutafuta kazi na mambo mengineyo. Kitu cha pili, unaweza kama nakuja kusoma, lakini sitakuja kusoma degree seeking program. Maana kuja kusoma degree seeking program unapewa F1. Nakuja kusoma special certification katika masuala yenu ya kompyuta, masisco, mambo gani, unaweza kusema unakuja kufanya vitu vya namna ile. Kwa inabidi una admission, una kila kitu hapo, unabidi uje kujilipia, naomba hiyo M1 visa. Kwa hiyo ni kitu kingine. Au unaweza sema bwana, ngoja nitafute mazingira ya kwenda kwanza kwa visiting, kwamba unakuja ku visit safari moja uanzishe safari nyingine. Through visiting, nikifika hapa najenga connection. Unaona, nikijenga connection naweza nikarudi kule, au nikifika hapa naweza nikabadili visa nikaenda kwenye visa nyingine wakati niko ndani ya hapa. Au kitu kingine naweza sema bwana, ngoja nitafute, kuna kitu ambacho tunaziita ni seasonal jobs au unskilled jobs, kwamba unaweza kutafuta kuna kazi ambazo unaweza kaomba ukiwa bado uko huko ulipo. Ukiipata inaweza sio field yako specific, lakini ukipata kazi kama sababu bwana, hii kazi ni ya mfano labda ni ya customer service, ngoja nianze nayo hii hapa, kwa sababu wananipa, wananisponsor, wananipa season work visa. Nikifika huko wakati nafanya kazi nitaanza kujiendeleza katika field yangu, then nitaweza kuendelea kitu kingine. Kwa kuna hizo option kadhaa unaweza kuziangalia katika mazingira mbalimbali, au unaweza kutafuta bwana, kuna mikutano ya masuala ya mambo ya IT, masuala yenu ya software hayo, ukatafuta mkutano, ukaingia katika huo mkutano, then from there ukaangalia, ukifika kuna network ya watu wengine, hata kama ukirudi tayari unaweza kusema moja watu wakatafutia kazi au ukatafuta fursa nyinginezo au ka change status while you are here already.
Alfred, karibu.
Ya, asante sana moderator tena, na nimshukuru sana EBM kwa majibu mazuri aliyonipa. Na kwa haraka haraka tu hapo nimeona kuna vitu vingi sana na nahitaji hii huduma labda mimi nimtafute tena baadaye, lakini nitapenda kuuliza swali jingine tena.
Sawa sawa.
Binafsi elimu yangu ni ya degree na nimejaribu kuona huko Marekani au Canada, nagundua gharama ya chuo ni kubwa sana, kana kwamba nakuwa siwezi kuiafford. Najua kwamba kuna scholarship mbalimbali na nimejaribu sana kuapply huku mpaka babu yangu ni mganga, nimetumia jaribu labda kufanya mambo niweze kupata, lakini bado pia nimeshindwa kupata chuo mwaka wa tatu sasa. Naomba tu, naomba na kama hata wewe una mganga huko kwenu kijijini, unaweza ukaniambia kama yuko karibu na Nakuru nitakwenda.
Niagiza mtu Kibondo. Unajipea ngapi if you don't mind?
Basi sasa hizi ada ni kubwa sana, nifanyeje?
Una GPA ngapi? If you, I mean, if it's not you, if you're okay to share. So lazima ushare. I mean, eti mkuu.
Naam, ni network ilisumbua kidogo.
Yeah.
Umesema nini?
Una GPA ngapi?
Na GPA ya second class. Iko second class.
Lower, upper?
Hapa.
Upper second class.
Yes.
Hiyo ni guarantee unapata scholarship sasa. Sasa mbona unasema umetafuta scholarship? Umetafuta scholarship gani wewe?
Nimepata natakiwa nilipe mwenyewe sasa.
Ulipe mwenye tafuta scholarship. Kama sababu ya kufaulu wewe sasa sijajua wewe kwa nini ulikuwa unasoma sana wakati kwa chuo mpaka upate hapa second class. Mimi nilikuwa nasema nilipata scholarship ya kuja kusoma nje. Una upper second class, hiyo ni qualification ya kwanza ambayo ni lazima upate scholarship. Kama vinavyofuata vingine unaweza ukavifanyia kazi. Kwa mfano vinavyofuata vingine maana kuwa na recommendation letters nzuri, kuweza kuandika essays nzuri, kuweza kufanya application. Kwa mfano leo tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, yani mpaka kufikia tarehe 5 Chevening scholarship inatangazwa, unaomba. Kwa scholarship zitakuwepo nyingi, zinatoka tu, zipo. Kwa hiyo tunaweza kutafuta baadaye tukawasiliana au ukafanya consultation, ukalipia consultation, nika guide whatever your process ya mambo ya scholarship inaendaje, kwamba kama una upper second class na una degree tayari na una kampuni au unafanya work experience ulizonazo zingine, ni masuala kujicoordinate. Tayari una ingredients zote za kutengeneza pilau, ingredients zote za kupata scholarship. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Kutengeneza scholarship, kupata kuapply. Sasa una apply vipi? Inabaki ni hiyo hapo. Ni kama vile tayari una ingredients za kutengeneza pilau. Sasa unatengeneza pilau ile nzuri kama ya Kiislamu ile ukila, yani ukitoa mkono mpaka wali pilau imejichambua au unakuwa ni bokoboko. Hilo ni swala lingine, ni wewe sasa. Japo viungo unavyo. Kwa kila kitu unacho wewe cha kufanya wewe upate full scholarship. Mimi mwenyewe na upper second class, sikuwa na first class. Kwa ni vitu vya kawaida ambavyo ukiapply unaweza kupata. Kwa hiyo yani wewe njia, kwa hiyo mwisho niambie hivyo, njia unayotumia tumia njia ya elimu ya scholarship. Hiyo ni guarantee.
Basi nikushukuru sana bwana EBM. Mi nafikiri nataka nimtumie mganga wako huyo huyo.
Ah, hiyo yani uhitaji hata mganga hiyo, ndugu hiyo. Hiyo ni guarantee. Mganga ni kwamba kuandika CV vizuri.
Sasa pesa
Yaani mganga andika CV inavyotakiwa. Achana zile CV, mimi ni Muha, sijui mimi ni Msabato au mimi ni Sura Tano Muislamu na watoto wangapi, achana hizo vitu vya namna ile pale. Kuna how to write CV in a competitive western style. Haina masuala si mimi kabila gani, si mimi nimesoma shule ya msingi Nyakageni. A a. Wanataka competitive way. Tutakuonesha kuna video ambayo nimeshaifanya masuala ya CV, makosa tunayoyafanya nini kupata scholarship. Yaani kuna vitu vya kuviandika. CV inaandikwaje? Ukisema unaandika nani essay zinaandikwaje? Kwa nini tukupewe scholarship na sio mtu mwingine? Usianze unajua mimi ni maskini, kwetu hatuna maji, so what? They don't give you kwa kukonea huruma. Kwa hiyo wanaangalia hivyo vitu. Kwa hiyo kuna vitu vya namna ile pale. Anayekuandikia recommendation anaandikaje? Asianze su to whom it may concern, this person I know, please give him scholarship. No, kuna the way on how to write recommendation. Kwa is a combination of so many factors.
basi kaka, mi nashukuru sana. Nadhani sasa mwishoni labda utatoa mawasiliano yako ili nijue tutawasiliana vipi. Mi nataka kulipa kabisa hiyo consultation.
Yeah.
Sasa hivi sitaki kupishana na mganga. Kipata mganga namtumia. Asante sana.
Haya bwana.
Asante kaka Alfred, niruhusu kama kuna mwingine ambaye anaweza kuwa na swali aweze kuuliza and then tuweze kuendelea. Asante. Basi mimi ngoja nijitolee, niko na swali kwako kaka EBM.
Ndio, ndio.
Swali langu lipo kwenye hii umejaribu kuigusia, inaitwa DV Lottery ambayo umehimiza kwamba Watanzania wengi hawako na aware na hawako na elimu kuhusiana na hiyo kitu.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi nimejaribu kuangalia YouTube video zako, na ni kweli kwamba Watanzania wengi hawawezi kuingia kwa YouTube kulingana na maisha ilivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nataka niulize swali.
Yeah.
Swali langu linakuja hivi. Kuna ndugu yangu alikuwa amefanya hiyo application, alipitia kwako, nadhani kuna ofisi ziko hapo karibia na Mlimani City.
Ndio. Ndio.
Sasa alisema anajaribu tu, akanishawishi, nikamwambia hebu jaribu nione, ukipata naweza mimi nikashawishika, lakini mimi sina imani na hayo mambo. Sasa akawa amepata, lakini mwisho wa siku ni kwamba amestaki mpaka sasa hivi, ni kwamba akawa ameelekezwa kuna hata sasa mimi ananiuliza mimi maswali mengi, kwa sababu mimi na access sana na mtandao muda mwingi.
Yeah.
Kuna zile fomu za kujaza, sijui DS
260.
260 something like that, yeah, hajajaza na nini. Sasa kuna limitation kwamba kuna deadline ya kwamba hizo fomu zinakuwa zinajazwa mwisho lini, kama ameshinda kwa hiyo ya 2024 2025.
Sio deadline per se, yani kwamba hajachelewa akisema zijaze sasa hivi, bado kuna wengine hawajajaza. Sijajua, ngoja niweke sijui email yangu, sijui hapo nikitaka kuniandikia sijui email, sijui nafanyaje. Yaani unaweza kunifanya baadaye tukafanya sijui unaweza kutafuta njia ya kuwasiliana, niweze kukupa mbili nani anaweza akafanya namna gani, niangalie namba yake ni namba ya ushindi ni namba ngapi, alafu na possible anaweza katoka kwenye interview lini, ila hajachelewa no, kwa sababu interview hazijaanza bado. Wale waliotoka matokeo walitoka mwaka huu, interview zinaanza mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka mwezi wa 9 mwakani. Kwa hiyo bado hajachelewa.
Okay, sawa. Hilo la kwanza. La pili, kuna wale wanaita sijui niseme ni kwamba address na wale ambao wanakuwa ni wanakuwa wanawapokea huko. Sasa akawa ananiuliza hilo swali, sasa nikaa nimekujua wewe, nikasema "Ah, kuna mtu anaitwa EBM anaweza kuwa na majibu mazuri." Sasa leo nilipokuwa na kipindi nikasema ni maswala mazuri sana ya kuweza kuuliza kwamba baada ya kujaza hizo fomu, interview imeenda vizuri, amefanikiwa, ile hosting sasa, hosting inakujaje kwamba anaweza akakutumia wewe kama address place ya kufanya hivyo kwenye kujaza hiyo fomu?
Yeah. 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 Kutumia address yangu mimi nikaongea naye nikampatia address yangu, lakini hatuja kukaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo kujaza fomu naweza kutumia address yangu, lakini hatuja kukaa kwangu. Watu wengi wanatumia address yangu, fomu wanatumia kwa, lakini hawakai nyumbani kwangu. Kwa hiyo then either tuna connect na watu ambao wana nani, wana apartment, akalipie, au kuna mtu anaweza akamtafuta mwenyewe baadaye on his own, on her own. Hilo ni swala lingine, lakini kutumia address yangu naweza kumpa mtu atumie address yangu, kwa sababu lazima una address ambapo labda ile kadi inaweza katumwa, hakuna tatizo.
Okay, asante sana.
Yeah.
Sasa swala linakuja kwamba kwa mwaka huu sasa 2025 huu ambapo nadhani kuna maombi yanakuwa yanafanyika. Je, ni tarehe gani ambazo zinakuwa ni sahihi kwa ajili ya kufanya maombi na kwa kupitia ofisi zako za Tanzania ni kwa ile awareness ambayo umeiweka kwa sasa kwa kipindi hichi kwamba unatarajia kuwafikia Watanzania wangapi ama kwa mwaka jana ulipata applicants wangapi ambao walipitia ofisi zako na wangapi walishinda kwa hii ya mwaka huu, walioshinda walipitia kwako walishinda ni wangapi, na vile ambavyo unawasaidia, na kwa mwaka huu unatoa wito gani kwamba sisi sasa tupo kama wawakilishi hapa tunaongea hapa, tuko na replay ambayo tunaweza tukaisambaza kwa watu wengi ambao hawako kwenye kipindi sasa hivi, lakini itawafikia watu wengi kuweza kujua kwamba mwaka huu wanatakiwa wajiandae vipi, documents gani wanatakiwa waziandae na vitu kama hivyo, ili waweze kuwa awareness.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Na wale walioshinda, je, wanatakiwa wajiandae vipi kwenye masuala ya financially? Je, kama huyo host ambaye anatakiwa hapo huko lazima awe financial well ili aweze kumsaidia yule ambaye anamwekea anamhost. So ni maswali kama hayo. Asante.
Yeah, swali zuri sana. Sasa kwa haraka haraka tuanze.
Mwaka huu, kila mwaka hii Green Card Lottery inachezeshwa mwezi wa 10, yaani ndio muda wa kuapply. Mwaka huu application dates zitakuwa ni kuanzia Oktoba 2, itakuwa ni siku ya Jumatano, mpaka Jumanne Novemba 5, 2024. Hizo ni predictions zangu, huwa kila mwaka na predict mapema tu. Kwa hiyo so far those might be the dates kwa niaba ya Green Card Lottery application. Na hii tunayoita ni DV 2026, kwamba una apply sasa hivi mwezi wa 10, matokeo yanatoka mwezi wa 5 mwaka 2025, kuja unakuja mwaka 2026, yaani kuanzia Oktoba 2025 mpaka Septemba 2026. Kwa hiyo ndio inaitwa DV 2026. Sasa kwa Tanzania nzima huwa hatujui ni watu wangapi wameomba, lakini tukichukua trend ya watu kushinda, matokeo ya mwaka huu yaliyotoka mwezi wa 5 2024, idadi ya watu wangapi wameshinda kwa nchi kwa nchi itatolewa mwezi huu wa 8. Huwa kila mwezi wa 8 katikati ndio wanatoa walioshinda kila nchi ni watu gani, watu wangapi. Ila kwa watu walioshinda mwaka jana kutoka Tanzania walishinda watu 300, walikuwa 348 ndio washindi kutoka Tanzania. DV winners kutoka Tanzania kwa 348. Mwaka mmoja before matokeo mwaka jana ni matokeo mwaka 2000 au ni matokeo 2023. Matokeo 2022 walishinda tu 165. Matokeo mwaka 2021 walishinda tu 107, 108. Matokeo ya mwaka 2020 walishinda watu 87 kama sijakosea. Kwa hiyo unavyoona trend ni kwamba kila mwaka matokeo yanaongezeka. Kwa matokeo yaliyotoka mwaka 2024 ambayo ndio tunasema ni DV 2025, ambayo tutajua idadi tutakuja kujua baadaye ni kiasi gani. Lakini tutajua baadaye wiki mbili tatu tutakuja kujua ni watu wangapi wameshinda. Lakini the hope ni kwamba idadi ya watu inazidi kuongezeka ya washindi. Sasa ukisema mashindano 348, tuseme kwamba katika hao wote wapewe visa, kumbuka kuna watu wengine bana watoto wawili, mwingine ana watoto watano, mwingine ana mke tu, ana mme nini. Kwa kuja kujumlisha watakaokuja Marekani si watu 300, ni watu 700, watu 800 possible. Huwezi jua. Kwa hiyo ni kwamba idadi ya wanaokuja Marekani kama wanufaika na wanakuja from day one wanakuwa na permanent residence inakuwa ni kubwa. Sasa tayari elimu tumeshaitoa kubwa sana na obviously kutegemea na watu kuzipata hizi information, lakini kitu kikubwa kwenye Green Card Lottery huwa ni cha kwanza ni picha. Picha inakuwa na masharti mengi mengi mno, kwamba picha ile pale inaweza kufanya ushinde au usishinde. Sasa ukisema kwamba picha ukichukua, mfano picha ukiiweka, mfano mtu anacheka, au tuseme kwamba mtu unaangalia pembeni, kuna kivuli, picha haiko katika vipimo vinavyotakiwa, hiyo picha unakosa automatic. Kwa mfano umeapply mwaka jana kwa kutumia picha A, ukatumia picha mwaka huyo hiyo, wanakunyima. Kwa picha inatakiwa iwe katika vipimo ambavyo vinatakiwa, na usitumie picha uliotumia mwaka uliopita au miaka iliyopita kuomba Green Card Lottery. Kuna instruction very clear inasema kwamba use of a photo taken, you must use the photo taken within the last 6 months. Ukitumia picha ambayo imerekodiwa, imepigwa picha zaidi nani ambayo uliotumia mwaka jana, mwaka juzi, itakusumbua hii wapo. Unaona, hairuhusiwi. Kwa hiyo kuna masharti ni mengi mno, ambapo tunatoa service ya kupiga mtu picha na kumsaidia kuedit na vitu vinginevyo. Ila kama mtu akiamua kujipiga picha, maana hiyo picha na yenyewe inakuwa na vitu ambavyo vinakuwa na masharti kadhaa. Lazima mwanga uwe wa kutosha, na vitu vinginevyo ambavyo vinaweza kumsaidia. One second. Yeah. Sasa ukichukua hizo picha za namna hiyo hapo zitakuwa zinasumbua kwamba unaweza kuta tu picha tu yenyewe umevaa miwani mfano, Ni sababu ya kukosa. Background isipokuwa nyeupe umeshakosa. Sijui kwa mfano umeweka picha lakini huja upload inavyotakiwa, umekosa. Picha iko na uzito tofauti, umekosa. Kwa kuna masharti mengi sana huwa ni ya picha ambayo ni magumu. Sasa huwa tunaambia watu sisi wa mfano kama ofisi ya Dar es Salaam tunasaidia tu kuwapiga picha na kuwasaidia kufanya application, lakini haina maana kwamba wote tutakao apply kupitia ofisi yetu lazima washinde. No. Wapo wengi wanaoshinda ambao hawaja apply kupitia sisi. Mungu akiwa ametaka ushinde mwaka huo ni mwaka huo. Sisi tuna facilitate tu kuhakikisha kwamba tunaondoa makosa ya kibinadamu, tunamwachia Mungu aamue ushinde au usishinde. Kwa hiyo ni bahati nasibu katika mazingira ya namna hiyo hapo. Sasa mtu akishinda kuna gharama ambazo zinahitajika. Unaona? Sasa mtu akishinda green card, gharama miongoni mwa gharama, mfano mmoja wapo ni kwamba kuna gharama unakuwa ufanye medical examination ambayo sasa hiyo unakuja kuifanya baada ya kupangiwa tarehe ya visa, uifanyi kabla. Na hiyo inakuwa ni dola 250 mpaka dola 350 around hapo. Kuna gharama ya visa ambayo unalipa siku kwenda kwenye interview, ambayo hiyo gharama ni dola kama 200 nani 330. Then kuna gharama ya nauli. Kuna gharama ya kuprint ile actual card. Sasa gharama ya nauli za dola 1000, ka dola 800, za dola 1300, 1500, inategemeana unapanda ndege gani, unakata ndege lini, unasafiri kwenda jimbo gani, hizo factors zinategemeana. Then kuna gharama ya kuprint ile actual card ambayo dola 220. Kwa kupiga mahesabu gharama zote mpaka ufike Marekani ni kama dola 2000, 2500, inategemeana. Sasa ukitoka hapo sasa inategemea sasa unafikia wapi. Je, huyo mtu unafikia nyumbani kwake? Je, makubaliano utakuwa unamlipa au humlipi? Au kama ni bure unakaa kwa muda gani bure? Kwa hiyo ni vitu vya namna ile pale. Japo ukifika Marekani utaruhusiwa from day one kuanza kufanya kazi. Yaani kwa sababu unakuja hapo tayari una green card, within 2 weeks una uwezo wa kuanza kufanya kazi na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Nadhani nimejibu vizuri hilo hapo.
Asante sana kaka, umejibu vizuri sana, na kwa muda huu naweza nikawaruhusu pia moderators na wao huko juu waweze kuuliza maswali, lakini niko na swali dogo la mwisho ambalo naweza nikalielekeza kwamba kwa hiyo ndugu ambaye alifanya application kupitia kwako na akafanikiwa, lakini kipindi alikuwa anafanya naye alikuwa kama anajaribu, alikuwa na mipango yake mingine. Kwa hiyo sehemu ambapo anaishi, mfano sasa hivi yuko Canada na aliombea Tanzania. Kwa hiyo majibu yake ni kwamba anatakiwa kufanyiwa interview Tanzania.
Kwenye kujaza fomu unabadili.
Je, anaweza kubadilisha location na kufanyiwa
Yeah. Yeah, wakati unajaza fomu ya visa una process kama uko Canada.
kubadilisha amesema
Yaani unafanya interview Ottawa, Canada. Ndio sio kwamba huyo mtu awasiliane na mimi tumsaidie jinsi ya utaratibu.
hiyo process kwenye visa anatakiwa kujaza kwenye hiyo D ni okay, basi ya, nadhani nilikuwa nataka kuuliza kwenye hiyo fomu ya DS
Unasema? Kwenye fomu ya DS 26 kwenda kujaza by default kuna interview inaonyesha pale ulipokuwepo mara ya kwanza.
ndo anatakiwa kujaza.
Ila kuna sehemu ya kubadili sasa interview, nataka kufanyia wapi? Sitaki kufanyia Tanzania, nafanyia Canada, nafanyia Ottawa.
Okay, na swali la mwisho hapo hapo, kuna zile document verifications, kwa mfano wanataka hiyo high diploma certificates.
Yeah.
Kwenye hiyo high diploma ni kwamba kwa Tanzania wanachukua cheti cha chuo kikuu ama cheti cha form 4 ama cha form 6.
No, form 6. Form 6 ndio diploma.
6, okay.
Yeah.
Halafu kuna zile clearance certificates ambazo zinakuwa zinatakiwa sijui za polisi na vitu kama hivyo, documents kama cheti cha kuzaliwa.
Polisi.
Hizo verification zote anatakiwa azifanyie Tanzania kama ameamua kubadili location na kutaka kufanya hivi.
Kama iko Canada still, hata kama iko Canada lazima na police clearance ya Tanzania. Yaani nchi yote leo hii ulioishi kwa miezi 6 na kuendelea lazima una police clearance ya hiyo nchi.
Okay, sasa amefanya hiyo verification ya documents zake zote, cheti cha kuzaliwa, cheti cha diploma na kila kitu Tanzania vimekuwa verified, I think so, na wanagongesha hiyo mihuri. Kwa anatakiwa akienda tena Canada ambapo anaishi, anatakiwa aende kuverify hivyo vyeti ama Tanzania inatosha?
Inategemea kila ubalozi na utaratibu wake. Tanzania ubalozi wanahitaji verified doc, wanahitaji original na copy, photocopy ya kawaida. Hawahitaji sijui uende kwa mwanasheria, no, they don't need that. Wanataka tu copy ya kawaida. Sasa Canada wenyewe sijui utaratibu wao ni upi, ubalozi wa Canada, yani ubalozi wa Marekani Canada.
Sababu balozi unaweza kusema kwamba unataka uende kwa mwanasheria, ila hakuna sehemu Tanzania, kwa Tanzania hakuna sehemu ya kwenda kwa mwanasheria sijui ku verify document. Ubalozi wa Tanzania they don't care about that, hawahitaji hicho. Wanachokitaka tu ni wewe uingie na nani ya hiyo hapo.
Sawa.
Kwa yes, watahitaji police clearance, passport yako, sijui nini, document za kawaida ya.
Swali la mwisho kabisa, dogo la mwisho kabisa nimalizie, kwa sababu Canada nadhani haijakuwa iko listed kwenye wale ambao wanatakiwa kufanya hiyo green card. Sasa
Haiko listed kwa watu ambao wafanyiwa nini?
bali wakaenda hawako listed kwamba wakuomba hizo green card so not sure.
Ah ah, mzali mtu, ngoja kwambie kitu kimoja. Place of birth, kama you are born in Canada you are not eligible to apply. Ila kwa sababu wewe sio Mkanada, ni Mtanzania.
Okay.
Wewe umezaliwa Tanzania, hata kama umechukua uraia wa Canada unaruhusiwa kuomba green card. Wewe unaenda ubalozini, they don't care raia wa nchi gani. Yeah.
Hapo nimeelewa.
Kwa ni kama vile Marekani, ukiapply kutoka Tanzania lakini uko Marekani, you will process while you already uko Marekani.
Swali vizuri, asante sana, nashukuru.
Hawaangalii wewe, wanaangalia ni place of birth. Hawaangalii, yes, aliozaliwa Canada doesn't qualify.
Sawa sawa sana, nashukuru. Nimeshukuru kaka, nitafanya mawasiliano na wewe kwa ajili ya huyo ndugu.
Okay.
Niwaruhusu watu wengine, karibuni kwa maswali. Nashukuru sana kwa kuweza kujibu vizuri. Yeyote ambayo yuko na maswali, dada Winnie, nakurudishia mic. Asante.
Okay, asante. Asante kaka Nkosi. Basi kama kuna mtu ana swali, Gertrude, Mama Binwa, Hero, karibuni sana. Abel, kama una swali lingine pia usiache kuuliza. Bryson, karibuni.
Asante Dawini. Shalom, shalom.
Karibu Hero. Shalom.
Nilikuwa nauliza kwenye picha hapo, sijaelewa background inatakiwa ya rangi gani?
White
Okay,
background. Inakuwa ni white background, ni form, picha ya visa Marekani wanatumia white background, sio blue, sio nyekundu, sio rangi nyingine.
asante.
Okay, sawa. Basi tunaendelea. Timu Mwabukusi, karibu. Papa, kama una swali, karibu. Okay, naona yupo kwenye simu. Bado tuna kama dakika chache kidogo. Ikifika saa 4 kamili majira ya Afrika Mashariki, tutakuwa tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama una swali usikae kimya, panda hapa juu, uliza swali na utajibiwa. Tupo kwa ajili ya kuleta mambo motomoto kabisa, vitu vizuri, kujifunza kwa pamoja. Kuna mtu naona anapanda juu hapa, simuoni tena. Okay, Gertrude, hauna swali? Bryson, karibu kama una swali.
Sina swali mimi.
Ah, okay, sawa.
EBM, naona maswali yameisha, hakuna maswali,
Okay.
watu wameelewa. Ehe, kaka Nkosi karibu.
Asante dada Winnie. Niko na swali dogo la mwisho kumuuliza kaka EBM. Ni hapo dada hilo alikuwa amemuuliza kuhusiana na picha, rangi na vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa nauliza kwa sababu mwaka huu tunakuwa na mwaka mwingine ambao kuna hiyo program ambayo inakuja ya mwezi wa 10 amepredict. Sasa kwa Watanzania, je, wanaweza kuanza kufanya hiyo process kuanzia sasa hivi ya kwenda kwenye ofisi zao, ni ofisi zako ambazo ziko hapo maeneo ya Mlimani City karibu, I think ni opposite, kwa ajili ya kuprocess hizo picha, nini wanatakiwa, requirement na kila kitu, ili kuweza kujiandaa mapema ili kuondoa ile msongamano siku zikiwa zimepita.
Yeah. Ndio, tayari sisi ofisini huwa kishafika mwezi wa sita, yani ila tumeweza mwaka huu tumeweza mwezi wa saba, kuanzia tarehe ngapi ilikuwa? Kama wiki 2 zilizopita tumeshaanza, kwa sababu kuna watu wengine labda wanakuwa kwa likizo na watoto wao wako likizo au nini. Kwa sasa hivi kwamba tumeshaanza, mtu akija pale ofisini anapigwa picha, anachukua information, tunasubiria tu muda wa kuapply. Na mtu akiwa hana mtoto na hana spouse, hayuko katika ndoa, ni shilingi 20,000. Mtu mwenye familia either katika ndoa au na mtoto au na watoto, regardless ya watoto wangapi, haijalishi, ni shilingi 30,000, ambayo ina involve kukupiga picha, kuiedit, kukujazia application na kukutumia confirmation number kwenye WhatsApp na kwa vile vile kwa njia ya email.
Asante sana kaka, nashukuru kwa majibu mazuri. Na kwa wale ambao wanahitaji student scholarship, student information kwa ajili ya kusoma vyuo vya Marekani, ni fall gani wanaita ni fall ama ni season gani ambayo ni nzuri kwa ajili ya kufanya maombi na yakawa yamefanikiwa zaidi?
Kwa scholarship maana unabidi uanze kuomba mwezi wa 8 mwaka huu mpaka Disemba mpaka Januari, Februari kwa niaba ya kusoma mwakani mwezi wa 8. Most of the scholarships kwa international student ni kuingia shule mwezi wa 8. Ila kama unakuja kujilipia unaweza kaingia hata mwezi wa kwanza, unaweza kaingia mwezi wa sita, mwezi wa tano, wa sita pale unaweza kaingia hizo semester zingine.
Asante sana. Na hao pia kuna hiyo process, lazima wapige picha, wafanye hizo document verifications na
Kwenye scholarship ni tofauti kwa sababu scholarship haihitaji picha. Hiyo vizuri na passport na document nyinginezo unazozihitaji. Yes.
Asante sana. Basi mimi ni kurudishia dada Winnie. Dada Winnie, kama kuna maswali zaidi ukiangalia back channel kwenye chat room, pia kama kuna maswali tuweze kuangalia, tuweze kuuliza kaka.
Hilo karibu. Asante kaka Nkosi. Hilo karibu.
Asante. Ofisi zao wanasema ziko wapi?
Hilo naomba unisaidie kusoma maswali ya maswali na malizana na mtoto hapa mara moja.
Haya, asante.
Ofisi ziko karibu na Mlimani City, pembeni, opposite ya Mlimani City kuna ile Sky City Mall, jengo la Sky City, ghorofa rangi ya blue ile mall. Nyuma ya Sky City Mall kuna mabango, ukifuata yatakupeleka mpaka ofisini.
Yeah.
Yaani kama kutembea kama dakika 3 dakika 5 ukitembea toka pale nani Sky City Mall.
Aha. Kwa hiyo hiyo 30,000 inaenda na watoto wangu wote
Ya, wao watoto watano, 10, haijalishi watoto wangapi.
na mume wangu.
Ya, wote. Sa ni kwamba ni aje ukiwa na familia sasa, mfano kwamba ukisema kwamba mimi ni wewe ni mwanamke, unamweka mume wako na watoto wako ni shilingi 30,000. Yeye anaruhusiwa kuomba, akitaka naye aombe yeye na familia yake, akuweke wewe na watoto ni shilingi 30,000.
Aha, okay.
Yeah.
Mfano kama kwa hiyo kama mzazi anaomba mwenyewe.
Ya, sasa kwa mfano sema bwana, mimi niko peke yangu na watoto wangu ni shilingi 30,000. Uko peke yako tu, yani huna mtoto huna nini, imeweka shilingi 20,000. Ila mke na mume wanaruhusiwa wote kuomba.
Yaani kwamba anaomba huyu anaweka information za spouse na huyu anaomba anaweka information za spouse.
Okay. Kwa hiyo mfano kama familia wanatakiwa uwe na nini na nini?
Kikubwa unapokuja pale, hakikisha majina yako kama una ID au passport, whatever, it's okay, lakini tunachotaka majina yako correct spelling. Yaani kwamba kusema mfano jina lako ni Boniface, mfano make, je, Boniface yako unaiandikaje? Unaweka PHACE kwa sababu anakuja kuingiza, anaingiza kilichoandikwa pale. Ndio maana mtu akiandika zile information anakwambia verify, is it correct? Ndio, ni correct. Then na submit. Tukishaenda kusub, maana ukisha submit tunataka tuweke kile kitu ni correct. Yeah, kwa hiyo ni correct spelling kama ni za mtoto inakuwaje? Unaweka nani ile pale. Unaona? Kwa mfano mimi mtoto wangu anaitwa Benedict, lakini Benedict wengi wakiandika wanaandika ni CT, Benedict with CT. Yeye ni KT, sio CT. Kwa hiyo napenda kuambia mtu yote, nikiambia jina mtoto wangu anaitwa Benedict, na namkumbusha yule mtu Benedict with K badala ya C. Kwa hiyo lazima mtu ahakikishe kwamba correct spelling zako ni zipi.
Ah.
Yani don't assume kwamba kuna mtu anaitwa Ali mwenye double L Y, kuna mtu mwenye anaitwa Ali ni A L I. Ali ukienda Zanzibar anatamka tofauti, sijui hata Ali ni tofauti, Muhammad kuna M double M, kuna wengine ana double double M. Kwa hiyo we want to make sure that everything is correct.
Okay, kwa hiyo ukishalipia hiyo basi unasubiri sasa.
Kwa hiyo sisi tunakupiga picha, tunachukua information. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 10 tu tunakutumia nani? Tunakufanyia application, tunakutumia confirmation number yako. Kwa hiyo unasubiri majibu from there.
Kwa hiyo 30,000 tu.
Yeah. Ukitaka kutupa zaidi tunachokea, tunapokea.
Haya.
Yeah.
Haya basi, asante.
Karibu sana.
Na ofisi zenu zinaitwaje?
EBM Scholars Office.
Haya. Kwa hiyo kesho nikija mpo?
Yeah. Kesho Jumamosi no. Yaani kwa kipindi hiki hapa kabla lolote haijaanza tunafanya Jumatatu mpaka Ijumaa. Ila ikifika mwezi wa 10 tunafungua siku zote mpaka Jumapili, yani siku zote. Yaani mwezi wa 10 ile ndio muda wa kuapply wenyewe.
Na mnafunga saa ngapi?
Tunafungua saa 3 mpaka saa 10.
Haya.
Yeah. Karibu sana.
Haya, asante.
Asante.
Asante dada Hilo na asante kwa majibu mazuri kaka EBM. Kuna swali huko kwenye back channel. Veronica anauliza, niko na swali, niliapply visa ya conference lakini tarehe ya appointment nimepata Novemba na conference ilikuwa ianze early this August. What is options nilionayo? Ni kama ameuliza hivyo.
Una option kadhaa. Option ya kwanza, ukienda kwenye visa yenyewe ile tarehe ulionayo, kuna sehemu ya either kuomba ku express expedite way, kwamba unaomba ufanye haraka, yani kwamba wanani kwa hiyo utawatumia kwenye hiyo email utakavyotuma pale, kunasema do you want to expedite, unaambia bwana mimi naenda kwenye conference tarehe hii hapa, kwa hiyo visa tarehe nimepata nipo, kwa hiyo ndio tarehe yako, utaandika information zako along na kuonyesha document kwamba unaenda kwenye hiyo conference inafanyika lini. Kwa hiyo unawaomba wafanye interview kabla ya tarehe. Kwa hiyo wenyewe wanaweza kama kukupatia au kwa kama imeshindikanika, hiyo ni swala lingine sasa. Lakini kwa lazima uoneshe document kuonesha kwamba nani, kwamba inakuwa ni nani ni before. Yaani kwamba unaomba tarehe ya interview before. Na vile vile kila siku unaweza kuwa una sign in kuangalia nani kama nani, kuangalia nini kama tarehe imebadilika. Yaani kama sababu kuna kipindi fulani mtu anaweza kama drop wakabadilisha tarehe, vitu vya namna ile pale. Japo kipindi cha katikati hiki hapo karibia mwezi mzima kumekuwa hakuna nani, hakuna, ukienda pale kwenye system la iko busy wala nini, haionyeshi tarehe hata kubadilisha. Kwa hiyo kikubwa unaweza kufanya kutafuta njia ya kuandikia email na kuweza kuomba ku expedite way.
Nadhani amepokea majibu. Na dada Veronica, kama uko na swali zaidi tuandikie, tunaweza tukalisoma. Lakini hapo kwenye conference niulize kaka Makurilo, nilikuwa na anko wangu alikuja Marekani mwaka jana kwenye conference, yeye ni mchungaji alikuja kwenye conference ya hiyo fellowship, lakini alikaa tu miezi 3 akarudi. Kwani hizo conference ama fellowship visa zinakuwa zinamchukua muda gani? Zina muda gani? Maana nimeona ni nzuri pia unaweza ukaomba
Yeah, hiyo visa unapewa visa ukiomba kama kwenye conference unapewa B1 au B1 B2 ambapo ni kama visiting ya namna ile pale. Kwa kama kutoka Tanzania unapewa visa ya mwaka mmoja. Ila ukiingia tena Marekani, hata kama ulisema unakaa siku moja au siku mbili, utaruhusiwa kukaa kihalali, yani bila matatizo kwa muda wa miezi 6. Ukizidisha miezi 6 uko out of status. Kwa hiyo amekaa miezi 3, hata kama anasema ngoja kwa wiki 2, akaa miezi 3 akaamua kuondoka, hamna tatizo, unaruhusiwa. Na kama visa haijaisha anaweza akasafiri tena akarudi tena, kwa sababu unapewa visa ya mwaka mmoja, multiple entry.
Asante sana kwa majibu mazuri. Basi mimi ni kaka kaka. Dada Veronica amesema conference ishaanza, inaisha kesho kutwa.
Basi hapo
Je, ana uwezekano wa kuweza kuibadilisha akaenda baada ya hiyo conference?
I mean, sijajua kwenda kwenye interview, maana yake ni kwamba so kwenda kwenye interview hapo maana kwamba obviously kunyima visa ni rahisi kwa sababu hamna conference hiyo hapo, unless otherwise uambie kwamba sasa hivi ninavyoenda pale, kwa sababu nilikuwa naenda kwenye conference sasa hivi haipo, nataka niende kwenye vacation, sawa, lakini usiende pale kwamba unaenda kwenye conference ile pale, kwa sababu kusema naenda kwenye ile conference maana ni kwamba ukifika pale bwana, yes, nilisubmit information kwamba naenda kwenye conference, lakini unfortunately tarehe zilikuwa hazipo, kwa hiyo nimeamua kubadilisha naenda vacation, kwa sababu in the end documents zinabaki ni zile zile kwamba kuprove kwamba hutozamia. Kwa hiyo that's kwa sababu pia huwezi kwenda hapo kama hata kupa wiki ijayo conference imeshaisha, huwezi kupa visa kwenda kwenye hiyo conference ambayo imeshapita. Kwa hiyo sasa vile ni kwamba unaweza kama ukaenda kwamba bwana, yes, niliomba conference kwa sababu siwezi kuedit ile application, lakini sasa hivi nataka niende kwa sababu ile imeshapita, nimeshalipia, naenda kwenye conference, kwenye visit, kwenye vacation sasa hivi au whatever. Kwa hiyo unaonyesha documentation that
Okay, basi kwa hiyo kwamba dada Veronica ako na hiyo option ya kuweza kuomba.
ya kwa sababu hela umeshachukua, kwa sababu uende tu hata kunyima kuliko ni kutokwenda kabisa, na unaweza kaenda pale ukapata vile vile. Kikubwa tu kwamba ni kwamba kuonesha kwamba bwana, conference imepita, nimechange plan, sababu in the end visa category unaenda kuiomba ni ile ile B1 B2, na sababu za kupa kwenye visa ya conference ya kwenda kwenye conference za kutembea, documents ni zile zile, yani kwamba zitobadilisha kwamba wanakupa visa kama walikuwa wamepanga kukupa kwenye conference, kilichokufanya upate sio conference, kilichokupata upate visa ni kuwashawishi kwamba wewe hutozamia.
Okay, basi hiyo ni sawa, lakini mwisho wa siku dada Veronica atakuwepo na point kubwa kwamba niliomba mapema, lakini mmenisogezea muda, kwa hiyo ni mistake ya upande wenu, lakini nimeamua kubadilisha, naamua kwenda kwa ajili ya vacation, kutembea tu.
Yeah.
Sasa dada Veronica akifika huko akapata mchumba wa Kimarekani, anaweza kubadili status kutoka kwenye conference kuingia kwenye marriage, ama anaweza akipata kazi anaweza akabadilisha hiyo status ya kuingia kwenye kazi.
Yes. Yes, ukifunga ndoa na Marekani unabadili yes. Ila kupata kazi ndio kwamba ugumu wa kazi kwamba waajiri wangapi wata entertain kuweza kufanya hizo process inakuwa ni ngumu. Ila ukifunga ndoa unatoka kwenye visiting visa unapewa green card, permanent residence.
Asante sana, nashukuru kwa majibu mazuri, lakini mwisho wa siku niko na swali ndogo kabisa. Kwa mfano sasa, dada Veronica ameolewa Tanzania, ako na cheti cha ndoa, ameamua kufika Marekani, ameamua kuukana kwamba hajaolewa.
Yeah.
Wanaweza kutrack hiyo kurudi Tanzania kuuliza kwamba amesha kuolewa na nini, ama tu anaweza kafunga ndoa ya pili huko na wasiulize vitu vyovyote.
Kumbuka kwenye fomu ya visa pale umeandika umefunga ndoa, Yesu anajua. So umepeleka kwenye visa ubalozini pale umeandika umefunga ndoa. Tayari umeshaingia kwenye system yao kama umefunga ndoa.
Sasa dada Veronica ameshajua sasa hivi anaenda kubadilisha kwamba anapoenda kuomba hiyo ya visiting kwa sababu conference imeisha, anaenda kuandika yuko single.
Yeah.
Inawezekana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yes, amesha apply na amesha apply mpaka tarehe interview. Kwa hiyo ameshajaza fomu ya visa kama iko married. Huwezi kwenda kubadilisha. Unless hata asiende kabisa ajaze fomu mpya afu alipe tena upya.
Yaani ni kwamba kikubwa wewe uko married, njoo married hivyo hivyo. Yaani so, mistake nawaambia watu ni hii hapa. Watu wanajichanganya. Unakuwa uko married, anasema yuko single. Uko single, anasema uko married, alafu umeshinda green card lottery, unaibuka pale unasema mimi niko single. Tuoneshe kicha ulishaibuka ubalozini, ulisema uko married. Kwa hiyo zungumza tu ukweli, kama kupata visa utapewa visa, mambo mengine yatakuja mbele kwa mbele. Kwani ukitaka kufunga ndoa mtu unaachana na mtu kama umeamua kuachana naye, wewe mtu umeachana naye, lakini sio ikafika kwamba tu unafika kwamba tu kwamba umeshasema ubalozini uko married, alafu unafika Marekani unasema mimi niko single, alafu unafunga ndoa. Hata kama detect mtu anakuja kuibua hiyo kesi, hata kama ni miaka 10, hata kama umeshachukua uraia unakunyang'anya uraia kwa sababu ulipata katika false pretense.
Asante sana kaka, unatufundisha masuala mengi mazuri, lakini swali la mwisho kabisa, kwa mfano sasa dada Veronica ameamua kusema kwamba yuko married na ametaja labda ako na mtoto mmoja, lakini kumbe ana watoto wengine wawili hajawa mention kwenye hiyo fomu.
Yeah.
Amefika Marekani, amepata uraia wa huko, anataka watoto wake wale wengine wajiunge naye, hakuwa mention kwenye fomu ya kwanza. Je, kuna uwezekano wa yeye kupata hiyo?
Kosa unawezekana, lakini ni process ndefu sana kwa sababu ulishawakana. Yaani ndio maana nakwambia ni aje. Yaani unaenda kujaza hiyo form, wewe kuwa tu mkweli. Yaani kama una watoto wangapi? Una watoto wangapi? Kwa sababu ukija kuwakana, process yake itakuwa ni kubwa mno. Na kipindi fulani sasa kushota miaka 5, miaka mingi zaidi mpaka kumleta huyo mtoto. Utatumia gharama kubwa, nguvu kubwa. Wakati ukisema kama unaye mtoto wawili, kusema wawili, ubalozi wenyewe they don't care una watoto watano, 10, they don't care. Ila ukiwakana wale watoto, process yake ya kuwarudisha kwenye system ni kubwa mno. Utawarudisha, lakini itakukost. Itakukost muda, itakukost hela. Sometimes inabidi wakufanyie DNA, wapime paternity, nani maternity test kwamba ni mama yao kweli au ni baba yao kweli, paternity test. DNA lazima ipigwe. Unaona, kwa hiyo unaingia migogoro makubwa mengine zaidi.
Okay.
Kwa sababu sema sio watoto wako au watu wa wapi.
Hapo sasa kwenye swala la pili nakuja kwenye swali lingine. Kwa mfano dada Hero ameuliza hapo kwamba utaratibu na nini, anaamua kuja na familia yake huko, amefanikiwa, anakuja na mume na watoto wake, lakini kumbe mume wake ako na watoto wengine watatu wa nje, hakuwahi kumtambulisha dada Hero. Sawa, lakini kwenye kujaza fomu yule mwanaume amejaza kwamba ana watoto wawili na dada Hero, lakini ana watoto wengine, lakini huyu mwanaume hana uhakika, lakini ameambiwa kwamba ni watoto wake. Au watoto wanakuwa wana ile status ya kwenda kujiunga na babao.
Yes. Kama kiprove kama ni wa kwake, yes. Hilo ni swala. Hiyo sio kama umewakana, ulikuwa hujui, umekuja kujua baadaye. Unaona, unajua kuna vitu viwili. Mfano unajaza form. Do you have children? Unasema no. Hapo unasema ni watoto wangu, afu kwenye birth certificate ulisign kama ndio baba. No, you cannot say nilikuwa sijui. Kwa nini ulisign? Kwa hiyo ulijua na watoto. Hiyo ni tofauti na mtu akisema kwamba bwana mimi nilikuwa sijui, nimekuja kushtukia tu baada ya miaka 8 iliyopita, miaka 8 imepita, leo ndio nakuja kuambia huyu mtu, bwana wewe kipindi kile wana watoto wako. Kwa hiyo then tukapima DNA nimegundua ni watoto wangu. Hilo ni swala lingine limekuja kugundulika baadaye. Ila kama ulikuwa unajua na ulisign afu ukadanganya, hiyo ni kesi nyingine tena.
Nimeuliza maswali mengi, niwakaribishe pia wengine waweze kuuliza maswali. Kaka dada Rosemary umepanda juu, karibu sana kwa ajili ya maswali. Dada Rosemary Makitwange, karibu.
Yupo hapa, huyu ni muda wangu mkubwa sana huyo.
Asante. Ujambo Ernest, rafiki yangu kipenzi.
Mambo vipi? Long time.
Juzi salama, nilikuwa juzi na Profesa Pacha. Hivi mnajua Ernest ana makaka zake wawili wote maprofesa. Sasa mi naomba kuuliza Ernest, mimi na hivi huko kuna age limit?
Ya kwa mfano kama hiyo Green Card Lottery haina. Hakuna
Kwa hiyo ninaruhusiwa mtu ambaye labda umeshafanya kazi Afrika, unataka kupeleka uzoefu wako huko in a form of retirement
Yeah.
au hutakiwi?
No, unaruhusiwa. Yaani kwamba ni aje? Program kila program na masharti yake. Program nyingi especially kwa Marekani zinaweza kama hazina masharti ya umri. Unaona?
Kwa yeah, inategemea program na program. Kwa mfano mtu akisema apply lottery, sharti la umri ni ule umri wa kuanzia, labda sio umri wa kuishia. Yaani kwamba mtu anaenda kuanza awe miaka 18, ila uone miaka 80, they don't care. Haya, mfano imetokea unaomba kazi kuwa profesa, kufundisha chuo kikuu, ni masharti ya chuo. Vyuo vingi havina masharti kwamba si umri gani ndio umestaafu. No, ni wenyewe, ni kama umecontract nao wamekupa ajira, ni wewe na wenyewe. Kwa hiyo program zipo nyingi ambazo hazina age maximum requirement. Sijui nimelijibu vizuri hilo.
Nijibu vizuri, na mimi naomba nikupongeze kwa kazi ya utumishi. Umekuwa mwaminifu. Kina Maria, I hope hawajambo wote, hautumii muda wao kwa ajili yetu. Mungu akuinue sana.
Nashukuru sana, unaendelea vizuri na wenyewe.
You are very focused consistently na unatupeleka kufanya vitu, yani unawachukua Watanzania wakafanye what they call kwenye SDG namba nadhani 5 ama 8, wanasema kwenye decent job. Kwa mimi rafiki yako nakupenda tu siku zote NS.
Yeah. Nashukuru sana, tuko pamoja my dear.
Nilikufahamu tangu ukiwa kijana, ukiwa mwembamba, sasa hivi umekuwa Mr. Biggie.
Yeah, tuko pamoja.
Okay, asante dada Rosemary, asante Ernest kwa muda wako, na nadhani tuko sambamba na muda kabisa, ni dakika za mwisho kabisa. Labda kuna mtu amepanda hapa Mwaiche, kama una swali moja la mwisho, alafu tutafunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu. Okay, sawa, nadhani yuko mbali na simu. Nipende kuwashukuru wote, nipende kumshukuru Ernest EBM kwa muda wako, kwa kukubali kuwa sehemu ya shuhuda mbalimbali, kwa madini mazuri kabisa. Asante kwa elimu nzuri, tumejifunza mambo mengi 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 tulikuwa hatuyajui, lakini kupitia maswali waliouliza maswali pia tumeweza kujifunza mambo mengi. Basi kama una neno, mama Binwa, kaka Nkosi, dada Hero, Bryson, karibuni kabla hatujafunga.
Asante dada Winnie, mimi nianze kwa upande wangu. Nimeweza tu kumshukuru kaka Ernest EBM kwa muda wake na nafasi aliyotupatia sisi shuhuda mbalimbali kuweza kutupa elimu ambayo ni nzuri sana na imeweza kutufungua vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kuna vitu vingi sana wanaofuatilia YouTube wanamsikia, lakini hapa kuna vitu vingine ambavyo wameviongelea kwa sababu ni live ambayo inakuwa ni maswali na majibu, ameweza kutufungua na kutuelewesha, na niweze tu kumuomba kwamba tuko na group letu la shuhuda mbalimbali public, kuna link hapo juu kwa WhatsApp, anaweza kuingia huko kama kuna link yoyote kuhusiana na YouTube yake, email yake, namba ambayo ni ya business number ambayo Watanzania wanaweza kushare kwa ajili ya kumuuliza maswali, kucontact na yeye moja kwa moja. Tunakuomba kaka EBM uweze kuingia kwenye hiyo public group ya WhatsApp uweze kutoa hizo information za contact zako ili Watanzania wengi waweze ku contact na kuweza kupata maelekezo zaidi na zaidi. Itakuwa imetusaidia. Tuko na replay iko on, tutakuwa tunashare na watu na tunashare kwenye magrupu ambayo yatakuwa yanasaidia. Shuhuda mbalimbali, tuko WhatsApp group, tuko Clubhouse, tuko Instagram, pia tuko TikTok. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia watu wengi, lakini lengo kubwa la grupu hili la WhatsApp la shuhuda mbalimbali ni kwa ajili ya kufanya huduma za kiroho zaidi na huduma ya kuwafikia watu wenye uhitaji, sana sana ni yatima na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ndio lengo hili, na tunapokuwa tunaleta watu kama EBM na wengine wote ambao wanakuja ni kwa ajili ya kutoa shuhuda, Kuelezea mambo mengi, kufundisha, kutoa elimu kwa ajili ya sisi kujua, na wale ambao tunakuwa tunajaribu kuwasaidia waweze kujikwamua kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nakushukuru sana kaka Ernest, umefanya jambo zuri kutupa nafasi yako, kutupa muda wako, kuitikia wito wetu au wito wetu. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha shuhuda mbalimbali muda wowote, karibu kushare na sisi kile ambacho tunahitajika kujua sisi kama Watanzania. Mungu akubariki sana wewe pamoja na familia yako. Dada Winnie, nakushukuru. Mimi nirudishe maiki na niweze kuwatakia usiku mwema, mchana mwema, asubuhi njema na watu wote. Karibuni shuhuda mbalimbali, yajayo ni mazuri, hatuboi hatupoi. Asante.
Asante sana katibu, asante sana na kushukuru kwa maneno yako mazuri, maneno ya busara kabisa. Moderator mwenye neno lolote kabla hatujamwachia kaka EBM aendelee na ratiba zake? Okay, naona wote wako sawa. Basi naomba tumshukuru Mungu, alafu tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Mungu wetu tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele, asante kwa wakati huu na muda huu, asante kwa sababu ya maisha yetu, asante kwa haya ambayo tumejifunza. Tunaomba tukayafanyie kazi, kwa sababu wewe umesema tusimwache elimu, tumshike, tusimwache aende zake, kwa sababu ndivyo neno lako linavyosema, na neno lako ni amina na kweli. Baba, muda na wakati tunavyotawanyika, wema wako uende nasi, uwepo wako uende nasi, usituache pasipo wewe, hatuwezi jambo lolote. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa utukufu mwingi wa jina lako lililotukuka. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Asanteni sana jamani.
Asante, shukran.
Poa poa.
Basi niwatakie
Asante sana kaka,
okay.
na tunakukaribisha tena shuhuda mbalimbali tena.
Asante sana.
Tukikuomba wito wako, tunaomba utuitikie tena, kwa sababu tutakuwa tuna vitu vingi vya kujifunza.
Hamna tatizo. Sawa sawa.
Okay, sawa.
La mwisho dada Winnie, kabla sijamalizia, sijamruhusu samani, lakini naweza nikaingia kwenye mambo mengine ya private ambayo lakini nataka tu niseme jambo. Kaka EBM, umekuja kwa ajili ya topic ambayo tumeileta kwa ajili ya scholarship, mambo ya visa, immigration na information zote zinazohusiana na hivyo, lakini kama nilivyosema mwanzo, lengo la shuhuda mbalimbali ni kwamba tunakuwa na watu ambao mara nyingi pia wanakuwa wanaelezea maisha yao, mapito yao waliopita, vitu gani wamepita, mambo gani ambao wameweza kukutana nayo mpaka wamefikia yale mafanikio wako nayo. Tunatamani kaka uje tena mara nyingine utuelezee safari yako kutoka kule Kibondo, Kigoma, umeenda Dar es Salaam, umeenda chuo kikuu Dar es Salaam, umetoka umeenda Marekani, umeenda huko Navi, umefanyeje mpaka umefika hapa.
Okay.
Tunataka tupate hiyo historia ingetujenga zaidi kuweza kutupa nguvu sisi kama vijana kuweza kujua kwamba tusikate tamaa katika kila jambo tunalolifanya. Kwa hiyo utakuwa umetujenga zaidi kutupa elimu. Tunakuomba kama utaweza kukubali wito wetu live hapa, tukubalie wiki ijayo, kama utakuwa na nafasi kama siku ya leo, tunaomba tukukaribishe uje utueleze tu kidogo.
Sawa. Hamna tatizo, inawezekana.
Asante na sana, nashukuru dada Winnie, nadhani umenisikia na umemsikia. Naomba na wewe ujazie hapo, hebu fanya backup.
Asante sana, asante sana, umesema kila kitu. Na amesikia na kiukweli, tuzingatie muda. Tukisema tunafungua saa 2 kamili majira ya Afrika Mashariki, tuwepo hapa. EBM alikuwepo hapa mapema kabisa, watu walikuwa bado hawajaingia. Kwa hiyo tukisema tuna kipindi, naomba tuzingatie muda, tuwai. Inapendeza zaidi mgeni akija anakuta tumeshafika. Hiyo pia nimeona nizungumze hapa.